La wokovu tutakuwa tunamalizia leo na kesho tutakuwa na somo muhimu sana lingine la ibada. Hapo hapo panatosha, rudisha nyuma kidogo. Amen. Mbona hamuitikii? Amina. Wangapi ambao ni siku yao ya kwanza leo wapunge mkono hewani namna? Oh, angalau mko wachache. Sasa sijui tunawasaidiaje. Lakini tumekuwa tukijifunza wokovu kama ambavyo Biblia inasema, na kitabu cha Matendo ya Mitume ndicho kinachotupa tafsiri nzuri ya wokovu wa Biblia. Unajua, tunaweza tukasema tumeokoka, lakini kumbe tunachomaanisha kikawa sicho ambacho Biblia inamaanisha. Kwa hiyo kama uko makini utagundua kwamba tunachojifunza kwa hizi siku zote ni kile Biblia inachokiita wokovu. Na tunapojifunza hivi, maana yake ni nafasi ya sisi kujikagua na kujua kwenye huu wokovu tulionao sasa ni mahali gani ambapo tumepishana na kile ambacho neno la Mungu linasema. Na nilisema tangu siku ya kwanza, kwa faida ya wale ambao hamkuwepo, ya kwamba ukisoma Injili zile nne hupati maelekezo yaliyonyooka na huoni wale waliokuwa wanaokoka walikuwa wanafanyiwaje. Na ukisoma nyaraka zile baada ya Matendo ya Mitume pale mbele, utayaona maagizo wanayopewa watu ambao tayari wamekwisha kuokoka. Lakini ukirudi Matendo ya Mitume ndipo unapoweza kujifunza watu walikuwa wanaokokaje. Na kitu utakachokiona kwa uwazi ni hizi hatua zote nne, kwamba kila aliyekuwa anaokoka walikuwa wanahubiriwa toba kwanza, alafu wanaiamini Injili, wanabatizwa kwa maji, alafu wanapokea Roho Mtakatifu, ndio wanaitwa Wakristo. Na nikasema wokovu unafanana na huu mchoro ulioko hapa mbele. Wokovu wetu ni pande mbili za mahusiano. Mungu anayetuokoa upande wake umetenganishwa na huu mstari huku juu, na yeye ndiye anayetuzaa upya mara ya pili, na ndicho alichomwambia Nikodemu kwenye Yohana 3:3 ya kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu hata urithi uzima wa milele. Na wanathiolojia hii hatua wanaita regeneration, yani kuzaliwa upya kwa Kiswahili. Lakini mahusiano haya ya Mungu yenyewe yamejikita, Mungu anapotutafuta anaachia neno lake ambalo likitugusa ndipo tunapofanya maamuzi ya kutubu. Anaachia mbegu ya imani kama punje ya haradali. Tukiipokea hiyo mbegu tunatakiwa tukue mpaka tuzae matunda. Alafu tunapobatizwa kwa maji kuna vitu anafanya, anatutakasa, lakini ni maziko. Wale mliokuwepo jana tumejifunza. Alafu sisi kazi yetu ni kufanya ubatizo ni kama tendo la utii, kwa sababu ni agizo la Yesu kwamba kila anayetubu na kuamini lazima abatizwe. Alafu ndipo anapoachilia Roho Mtakatifu, na sisi kazi yetu ni kupokea. Kwa hiyo nina uhakika kwa atakayekuwa amejifunza vizuri leo atakuwa kwenye chance ya kujiandaa vizuri mpaka afike hatua ile ya nne, ya kwamba ana kazi kubwa ya kushindana kwa upande wake kutubu na kuendelea kuamini, na sio tu kuendelea kuamini. Juzi niliishia kipengele cha nne kwenye zile hatua za imani au kipimo cha imani. Niliacha kipengele kimoja kinachoitwa kuendelea mbele. Imani yetu, maneno yote ya maandiko yanazungumza sentensi yake ikiwa kwenye present continuous tense, yaani ni sentensi ya kuendelea. Kwa mfano, Yesu asema kila aaminie na kubatizwa ataokoka. Sasa lile neno aaminie sio neno ambalo limekamilika linalomaanisha tendo timilifu. Ni neno linalomaanisha kila anayeamini na kuendelea kuamini mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Andiko kama imani huja kwa kusikia, kunakokuja na neno la Mungu, lile neno kusikia ni present continuous tense, kuendelea kusikia na kusikia na kusikia. Na kule kusikia ni kutii, yaani sio kusikia hivi, kutii. Yani Mungu anapokupa agizo unapotekeleza ndipo imani yako inapokuwa, sio kusikia kama ninavyozungumza hivi kwa sauti. Alafu ukibatizwa ndipo unapopokea Roho Mtakatifu. Na huu upande ni wajibu wa mtu kufanya, na hilo tendo la wewe kudumu kwenye wokovu ndio tunaita kuongoka, kama Yesu alivyosema kwenye Mathayo 18 mstari wa 3. Na hii ndio tafsiri ya mchoro, unaitwa mchoro wa wokovu. Ukiuelewa huu mchoro umeelewa somo lote. Na kwa wale ambao mko vizuri kuchora makabati, wengine tumejifunza uhasibu, tumezoea kuchora chora. Ili somo ukipata huu mchoro unaweza kukuta hata pointi zote na maandiko yote ya toba ukayajaza humu. Kuna mtu aliyeshtuka akafanya hivyo humu ndani tangu tumeanza? Nitegemea mama yangu Limeruti atanani, kwa sababu ni kama makabati ya account. Kwa hiyo ukiuelewa huu mchoro basi somo zima linakuwa jepesi. Sasa leo tuko hatua ya 4 ya wokovu ambayo ni muhimu sana, kupokea Roho Mtakatifu. Na nitasoma andiko kutoka Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 16 na 17. Alafu tutaendelea. Biblia inasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ahadi hii na maneno haya. Tunaamini katika kile unachotufundisha ndivyo ulivyofanya kwa wanafunzi wako, na kile ulichoahidi ndicho ulichotekeleza katika nyakati hizo. Na sisi kazi yetu ni kujiweka kwenye mazingira ya kupokea na ya kutimiza kile ambacho umeagiza, tukiamini Bwana utatimiza neno lako kwa ahadi yako, nasi utatujaza Roho Mtakatifu ili tuwe washindi kama walivyokuwa washindi, na tuweze kufanikiwa katika nyakati zetu kama walivyofanikiwa. Katika jina la Yesu tufundishe tupate kukuelewa na kujua neno lako, ili tuweze kuzaa matunda yale unayoyataka na unayoyatarajia kwetu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu nimeomba, wote tuseme amen. Tuko pamoja watu wa Mungu. Leo ni hatua ya 4 kupokea Roho Mtakatifu. Lakini naomba nikukumbushe kidogo jana, alafu nitaunganisha hayo maandiko. Naomba nikurudishe kwenye Yohana tena sura ya 3 mstari wa 3. Nikurudishe Injili ya Yohana tena sura ya 3 mstari wa 3. No, andika mstari wa 5, mstari wa 5. Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Jana tulijifunza kuzaliwa kwa maji, maana yake kubatizwa. Na nilisema maneno kadhaa hasa kule mwishoni, na leo nitaendelea kuanzia hapo. Kila Mkristo anahitaji batizo mbili. Ubatizo wa maji ambao tumejifunza jana, ili abatizwe kwa maji kwa ajili ya utakaso na maziko kama tulivyojifunza jana, na ubatizo wa pili ni ubatizo wa Roho Mtakatifu ama kuzaliwa kwa Roho. Na yakikamilika hayo ndipo tunasema huyu mtu amezaliwa upya, amekuwa kiumbe kipya, ameokoka na amethibitishwa na Mungu tayari. Sasa ubatizo huu wa maji kazi yake ni kushughulikia maisha yako yote ya zamani yaliyopita. Maana yake huu ubatizo unazika na kuosha zamani yako yote. Unayamaliza kabisa maisha yako ya zamani, na una tabia ya kukuacha ukiwa safi lakini ukiwa tupu. Zingatia sana hayo maneno. Ubatizo unakuacha safi lakini ukiwa tupu, kwa sababu ndivyo ubatizo unavyofanya. Sasa ukiachwa safi na ukawa tupu moyoni, unakuwa kwenye hatari moja kubwa sana ya kiroho ambayo Yesu aliwahi kuonya kwamba kuna uwezekano wa chochote ambacho kiliwahi kuwepo huko kwenye moyo kilichoondolewa na kutakaswa kikarudi na marafiki zake wengine mara saba, alafu hali yako ya kwanza ikawa mbaya kuliko hali ya pili. Ndio maana ukimbatiza Mkristo na akaachwa akawa tupu, anaweza akawa Mkristo hasi, yaani Mkristo asiyezaa matunda, akawa ni Mkristo anayejua kile asichotakiwa kufanya, lakini asiyejua anachotakiwa kufanya. Sijui nimeeleweka hiyo sentence? Yaani unakuwa Mkristo wa makatazo, na unaweza ukabaki kwamba mimi sinywi, mimi silewi, mimi sizini, mimi siongei uongo, mimi si, ukawa na si nyingi. Ni kweli ufanyi, lakini ukakosa nini sasa unatakiwa kufanya. Umenielewa tena ninachosema? Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu umetakaswa, uko tupu na hakuna kingine kilichojazwa ndani yako. Na hapa ndipo unapokuja umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu. Mioyo yetu hii ina asili ya kuchukia ombwe. Sasa hapa sijui nimeongea Kiswahili cha ndani sana. Moyo wako wewe una tabia au una asili ya kuchukia ombwe. Nikisema ombwe ni ile emptiness. Yaani mioyo yetu wanadamu huwa inashiba na inatosheka kukiwa na kitu kimejaa ndani. Nafikiri wamama wanaweza wakanielewa vizuri kwa sababu ni wazuri kwenye hisia. Kuna wakati moyo wa mtu unaweza ukapata tu, yani anajiona ni mwepesi, anajiona ni mtupu, anajiona mweupe, anaanza kuhangaika kutafuta kitu ambacho kinaweza kikajaa ndani ya moyo wake, alafu ajione yuko satisfied. Na ndio maana ukiona mtu analewa pombe, ukiona mtu anazini, ukiona mtu anavuta bangi na madawa ya kulevya, ukiona mtu anapenda mziki, wale wanaopenda mziki wale, hata akinunua gari ukipanda lifti unaweza ukajuta, mziki mkubwa, wale wote wanaumwa, wanaumwa ombwe, mioyo iko empty, wanatafuta kitu cha kufidia, cha kujaza moyo. Sijui kuna mtu ananielewa nini ninachosema. Na kanisani sasa hivi tuna wagonjwa wengi sana wa ugonjwa, unaweza ukafikiri wako rohoni. Ibada inaweza kaendelea, we hana habari, hajui chochote, ikapigwa sebene, hata kama alisinzia ataamka, atacheza, alafu sebene likiisha anarudi anaenda kukaa au anaanza kusinzia. Na hao ndio wanaohangaika usiku wa walali, wanatafuta mziki. Yaani kila mtu inamletea kivyake. Mwingine anaamini kelele zinaweza zikajaza lile ombwe, mwingine anaamini sigara, mwingine anaamini bangi. Bahati mbaya, chochote mwanadamu atakachojaribisha kutumia kitakuwa cha raha ya muda. Baada ya muda kina expire, alafu mtu anagundua kwamba bado moyo haujashiba. Ni Mkristo peke yake aliyeokoka ndiye anayejua chakula cha kuulisha moyo, ndiye anayejua maji ya kuupa moyo, kiu ya moyo, hamu ya moyo, shauku ya moyo. Anayekataga na kuijaza vizuri ni Roho Mtakatifu tu. Na ndio maana tunatumia maneno ujazo wa Roho Mtakatifu. Sijui unanielewa nini ninachosema. Kwa hiyo asili ya mioyo yetu huwa haipendi na inachukia ombwe. Sasa baada ya kusafishwa kwa ubatizo, ni muhimu sana kujazwa Roho Mtakatifu na Mungu. Na tuna Wakristo wengi sana ambao wametakaswa lakini hawajajazwa. Wengi wameachwa watupu lakini hawajajaa. Na hakuna kitu ambacho kimekuja na kuchukua nafasi iliyokuwepo mwanzo. Kumbuka wakati wanatakaswa, ndani ya mioyo yao kulikuwa na raha ya dhambi ambayo ndio ilikuwa burudani yao. Na kila mmoja alikuwa na dhambi yake ambayo ndio ilikuwa inamfanya moyo wake ajione sasa niko sawa. Kuna dhambi walizoea, kuna viwanja walizoea, kuna tabia walizoea ambazo sasa zimeondolewa, wametakaswa, sasa wako tupu. Nini kinachokuja kuchukua nafasi ya hicho kilichoondoka? Hapo ndipo shughuli inapoanza kuwa. Unajua dunia tunayoishi huwa inawafundisha watu na kuwaaminisha kwamba dhambi ni raha, lakini kuna kaukweli kidogo. Sasa wapendwa, tuitikiane, msijifanye kama dhambi hamzijui. Dhambi Dhambi kwa matumizi ya muda mfupi inaburudisha. Na dhambi, wengine wanasema dhambi ni tamu. Lakini Biblia unajua inachosema? Biblia ndio inayotufundisha kwamba msidanganyike, raha ya dhambi ni ya kitambo kifupi sana. Raha ya dhambi haidumu. Dhambi ina stimulate lakini haiwezi kasatisfy. Ni Roho Mtakatifu ambaye yeye haji kutusisimua, anakuja kututosheleza akijaa ndani yetu. Kwa hiyo kumbe wenye dhambi wengi tunatakiwa tuwahubiri, kwa sababu tayari mioyo yao kuna kitu inatafuta ile hawajui cha kufanya. Wangapi wanakumbuka story ya mwanamke Msamaria? Unajua yule mwanamke alikuwa na kiu moyoni, lakini alikuwa hajui anywe nini. Ndio maana Yesu alipoona moyo wenye kiu namna ile, akaja ili amletee maji ambayo yanaitwa Roho Mtakatifu. Ndio maana akamwambia, we mwanamke, shida yako sio maji haya ambayo ukinywa kesho utaona kiu. Mimi ninayo maji ambayo ukinywa chemichemi za uzima zibubujikiao uzima zitatoka ndani yako. Na Biblia inasema alikuwa anaongea habari za Roho Mtakatifu, kwa sababu ndiye anayeweza kusatisfy shauku, hamu na njaa ya moyo wa mwanadamu. Na wote tumeumbwa tuna hiyo njaa, na ni mbaya, ni ngumu, wengine imeshakuwa sugu. Ndio maana majibu ni Roho Mtakatifu peke yake. Na nakwambia haya ili uanze kuona umuhimu wa Roho Mtakatifu wakati tunaendelea na hili somo. Kwa hiyo Biblia inasema hii raha ni ya muda, haidumu. Unaweza ukaifurahia kwa muda mfupi tu. Na kwa sababu tunajifunza hapa, usipopata mbadala wa kitu kingine ambacho kinakuja kufi mtakatifu, lakini utakuwa mtakatifu mwenye huzuni sana. Na unaweza ukaendelea na ukaanza kuamini wokovu na utakatifu ni kitu cha huzuni, kwa sababu una ulokole wa makatazo, huna ulokole wa kuendelea mbele, huoni faida wala huoni uzuri. Na tuna kundi kubwa la watu waliookoka hawajawahi kuona uzuri wowote ndani ya Kristo. Naongea ukweli? Bwana asifiwe. Anachojua anasonya tu, yani nisingeokoka hapa. Wewe piga hesabu, mtu alikuwa mlevi, amezoea bia, amezoea wine. Na kuna wengine yani huwa zinaishiaga hapa. Maigi kumfuma mtu. Na nienda kumtembelea nyumbani kwake. Sasa ameokoka, alafu mke wake walikuwa wanakunywa wote, ila mke hajaokoka. Kwa hiyo kwenye friji bado zipo. Alafu nimeenda haya mambo ya kupenda mpira usiku, nikaamka, hey, UEFA Champions League inachezwa saa 5. Nikamwambia jamani, mimi nitaamka kuangalia mpira. Sawa. Mzee akaona kiu. Natoka kwenye corridor na yuko kwenye friji. Alipoishika hivi, nafikiri na ile kufungua mlango ni kama akakumbuka, wewe umeokoka wewe. Alafu akawa mwazi akasema, hivi vitu hatusahaugi ghafla, inachukua muda. Lakini yule nafikiri kungekuwa na mazingira fulani angeshtua kidogo. Bwana asifiwe. Sasa tunahitaji mbadala anayekuja kujaza hilo ombwe, ili tusiwe na wokovu wa huzuni, wa makatazo. I say, mbinguni unaweza ukafika, lakini aliimba mwimbaji mmoja anasema mbinguni utafika, lakini utafika umechoka sana, uko hoi, kwa sababu wenzako watakuwa wanasimulia raha ya Kristo, wewe utakuwa huyoni, kwa sababu pasipo Roho Mtakatifu huwezi ukajua raha na uzuri wa wokovu tulionao, hata kama utakuwa umeokoka. Ndio maana ni muhimu kujazwa Roho Mtakatifu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Sasa jukumu la ubatizo wa Roho wenyewe ni kushughulikia wakati ujao. Si unaona huu ubatizo wa maji unashughulikia maisha yako haya ya nyuma yote, na hapa unatakaswa, unakuwa safi, lakini unakuwa tupu. Okay, unakuwa tupu. Ubatizo huu wa Roho Mtakatifu wenyewe ni kushughulikia maisha yako yanayoendelea, na ndio maana ni muhimu sana uwe na batizo zote mbili. Na ukiupata huu ubatizo wa Roho, Ndipo utakapoanza kuyaona maisha mapya. Naomba wote tuseme maisha mapya. Maisha mapya ndani ya Kristo. Lakini ndipo inapoanza kuja nguvu ya ufufuo wa Kristo ndani yako. Na jambo la tatu, ndipo utakapoanza kuona furaha na ujasiri kama mwamini aliyeokoka ndani ya Kristo. Sasa naomba ni stop hapo kidogo, alafu niendelee niongeze kitu kingine. Tunapojifunza habari za Roho Mtakatifu, kuna misamiati muhimu sana inabidi tuwe tunaijua. Tuna maneno ambayo huwa tunayatumia katika kuelezea namna ya kupokea Roho Mtakatifu. Na nitataja majina machache na nitayafafanua kidogo, alafu niendelee huku mbele. Roho Mtakatifu kuna wakati tunamuita ni ahadi ya Mungu aliyosema angetupa. Hebu naomba rudia haya maneno, sema Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu. Na Waswahili wana msemo, wanasema ahadi ni kama ni ahadi na Mungu hajawahi kusema uongo, maana yake kila aliyeokoka anatakiwa kuwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu ni ahadi ya Mungu na Mungu lazima aitimize. Na mimi naamini hakuna atakayekufa hapa pasipo kujaa Roho Mtakatifu, kwa sababu ni ahadi ya Mungu na Mungu hasemi uongo. Jambo la msingi, timiza upande wako. Lakini pia Roho Mtakatifu ni kipawa. Ukisema kipawa, maana yake ni zawadi. Ni zawadi unayopewa na Mungu. Pamoja na kwamba unatimiza huu wajibu, huu wajibu unakusaidia wewe kupata mazingira ya kupokea, lakini unapewa kitu ambacho ni kikubwa sana, haukustahili, hakuna bei ambayo ungeweza kununua. Wewe kazi yako ni kupokea, kwa hiyo ni kipawa. Na nafikiri watu fikiri vizuri au huwa tutafakari vizuri. Unajua, ukisema Roho Mtakatifu maana yake Mungu anakugawia roho yake, anaiweka ndani yako. Ukiona hilo jambo kwa ukubwa huo, utaona umuhimu wa Roho Mtakatifu. Unakuwa na kipande cha Mungu, cha moyo wake, cha roho yake aliyokugawia. Of course Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Lakini maneno mengine yanayotumiwa na Biblia, anatajwa Roho Mtakatifu kuwa ni amana. Amana. Kwa sisi ambao kidogo ni wahasibu wahasibu, nafikiri tutakuwa tunaielewa sana. Amana ni kama malipo ya dhamana. Labda naweza nikayatafsiri hivyo. Ngoja nitafsiri kwa lugha nyepesi. Tunaweza tukasema malipo ya awali. Kwa tafsiri ya Biblia ni ile first deposit. Kwamba bwana tumekubaliana kufanyiana mauziano, nitajuaje uko serious na hiki kiwanja? Tanguliza kile kianzio kile. Kwa hiyo Mungu alipotununua aliweka kianzio kinachoitwa Roho Mtakatifu. Ndio maana Roho Mtakatifu anaitwa amana. Na akiweka kianzio, unaelewa tafsiri yake, maana yake hakuna mtu mwingine anayetakiwa kuja kuinunua hiyo mali. Tuko pamoja? Kwa hiyo ukiona akatupa Roho Mtakatifu amana, elewa nini Mungu anachozungumza na anachomaanisha. Lakini sio tu majina anavyoitwa kwamba anaitwa ahadi, anaitwa kipawa, anaitwa amana, lakini kuna vitenzi vinavyotumika katika kupokea Roho Mtakatifu. Tunapewa, na kama tunapewa maana yake tuna jukumu la kupokea. Kazi ya kupokea ni ya kwako. Hebu wote tuseme kupokea. Kipawa kinahitaji kupokewa, usipokipokea hautakipokea. Lakini pia tunatumia maneno kubatizwa au ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kubatizwa neno ni lile lile kuzamishwa. Yaani unatakiwa uzame ndani ya Roho Mtakatifu kama ambavyo unazama ndani ya maji. Na hiyo yote inatumika kama mojawapo ya vitenzi vinavyotumiwa na Biblia. Lakini tuna neno kama kujazwa, yani maana yake ni kujaa hadi kufurika Roho Mtakatifu. Lakini kuna maneno kama kujiliwa kwa nguvu. Roho Mtakatifu ikitumia neno kujiliwa kwa nguvu ni sawa na kunyeshewa na mvua kubwa ambayo huwezi ukaikwepa pasipo kuloana. Lakini tuna maneno kama kumwagiwa Roho Mtakatifu. Lakini tuna neno lingine zuri sana linaitwa kutiwa muhuri. Paulo anawaambia Wakorinto, sio tu kwamba mmeokolewa, mmepewa, mmetiwa muhuri. Roho Mtakatifu amekuwa arabuni, mmetiwa muhuri. Na hii walikuwa wanafanya pia kwenye mauziano ya mnada. Inafanana na ile amana, malipo ya kwanza.
Yalikuwa yakifanyika malipo ya kwanza, ile bidhaa inatiwa muhuri ili mtu yoyote asije akainunua. Kwa hiyo Mungu anachokifanya anapotununua sisi na kutufanya kuwa wana wa Mungu kwa damu ya Yesu, anatutia muhuri. Kwa hiyo sisi tunakuwa ni purchased possession, yani ni bidhaa iliyonunuliwa na kutiwa muhuri, na ni marufuku mtu yote kununua mpaka yeye atakaporudi ndio atakapoichukua na kuondoka nayo. Sijui unaelewa nini ulichofanyiwa na Mungu? Ndio maana unahitaji Roho Mtakatifu. Maana yake usipojaa Roho Mtakatifu, wewe ni bidhaa ambayo yeyote anaweza kanunua, si ndio tafsiri yake? Ukitiwa muhuri wa Roho Mtakatifu, maana yake hakuna kingine chochote, kiwe roho, kiwe mtu, kiwe nguvu, kinachoweza kukununua, kwa sababu ulishanunuliwa na umetiwa muhuri. Na huo muhuri kautia Mungu mwenyewe. Na ndivyo walivyokuwa wanafanya kwenye manunuzi ya zamani. Ndio maana Paulo alikuwa anatumia maneno anasema mmetiwa muhuri katika Roho. Lakini pia kuna maneno kama kupakwa mafuta. Na alikuwa akijaribu kunukuu walivyokuwa wanawafanyia makuhani Agano la Kale, ndipo walikuwa wanafanya ibada za kuwapaka na kuwamiminia mafuta. Sasa hivi wewe uhitaji mafuta. Mafuta ukipaka ni kwa ajili ya ngozi yako. Paka, tembea mtaani, lakini hayana upako wowote. Wewe unahitaji Roho Mtakatifu. Unajua jamani, ibada nyingine tusio tunazikosoa sana. Ngoja niseme, nitetee kidogo. Shida yetu ni kwamba hatutaki kutubu, hatutaki kudumu kwenye imani, hatutaki ubatizo, alafu tunataka Roho. Tukikosa Roho sasa, piga hesabu. Kwa mfano mimi ndio nakuombea, nimekufundisha, alafu mwaka wa kwanza hujajaa, wa pili hujai, wa tatu hujai, na mimi ugali wangu pia uko hapa, nitafanyaje? Itabidi nitafute kitu cha kujitetea. Natafuta mafuta na kusiriba. Naitwa ibada ya kupakana mafuta. Lakini ukweli sikuhitaji kukupaka mafuta, nilihitaji nikuongoze mpaka umejaa Roho Mtakatifu. Haya mafuta yako ndani, yanatakiwa yawe ndani, sio nje tena. Agano la Kale waliwapaka, lakini hata Agano la Kale walikuwa wanawapaka kama ishara, kivuli, ili sisi tuje tuelewe. Bado walikuwa wanapokea Roho Mtakatifu na alikuwa anawasaidia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio tena kwa ajili ya kupakana mafuta, hayo tupake tu kwa ajili ya urembo na shughuli nyingine na kulinda ngozi, ila kwa Roho Mtakatifu mafuta haya yanapakwa ndani yetu. Ndio maana sisi wote tunaitwa makuhani. Amina. Bwana asifiwe. Sasa haya maneno yanaashiria nini? Maneno haya yote na yale majina yanataka kutuonyesha uhakika wa wazi kwamba mtu akipokea Roho Mtakatifu lazima atajua amepokea. Na hapa huwa nawavunjaga moyo wengi. Huwa naulizaga maswali afu napataga shida. Ukiwauliza waliookoka, uliokoka lini? Atakwambia mwaka na mwezi. Ila swali wanaloshindwaga kujibu wengi, sio wote. Ukiwauliza umepokea Roho Mtakatifu, anakuambia ndio. Muulize lini, hawakumbuki. Na mimi nikionaga hivyo najuaga huyu hajapokea. Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, moja ya tendo zito mno ambalo haiwezekani mtu akapokea na asijue lini ni tendo la kupokea Roho Mtakatifu. Kwa sababu imagine Roho wa Mungu anakuja ndani yako, kuna vitu vinavyotokea visivyo vya kawaida ambavyo sio rahisi ukasahau. Si unaona hata hapa mmenuna. Bwana asifiwe. Ukiuliza mtu birthday anakumbuka. Ulizaliwa lini? Kalikuwa kachanga, kalisimuliwa, lakini kanakumbuka. Lakini muulize kuzaliwa kwake mara ya pili kwa kupokea Roho Mtakatifu, hakumbuki. Ndio maana anasemaga wapendwa, nahisi tunajisisimuaga. Huwa tunajisisimuaga. Ndio maana sasa tumekuwa na matatizo hadi kwenye ibada. Baba, mimi ngoja niseme tu kweli. Kuna kitu nimeshajifunza, nafikiri ni Mungu alinifundisha. Hivi ili mpaka tuombe lazima tuimbiane tunyimbo huku tuneneshane, ndio tuseme omba omba kuna roho leo. Yaani ni kama mashine mbovu zile za zamani, tukuzungushe we kocho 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 kocho, mrokole kabisa uliokoka. Yaani kuomba, wanawazaga kuomba na nyimbo za kuabudu vinahusiana wapi na wapi? Kwa sababu kwa mtu aliyejaa Roho Mtakatifu anapokuja huku anakuja akiwa tayari ana ibada yake, tayari amejiandaa. Ndio maana wanaojiandaaga vizuri, akija hivi unashangaa amekaa kule, moyoni kuna wimbo unaimba, akisimama mwimbaji akishika mic anaimba wimbo ule ule, na anabaki tu anaanza kusimulia wenzake. Yaani huwezi amini, aka kawimbo nilikuwa naimba moyoni, nimesikia Peter anaimba Mawasiliano ya rohoni. Sema amina. Kwa hiyo moja ya ibada tena kwa sasa hivi mimi si ni mwimbaji, wadogo zangu nawajua na sisi wenyewe tunajuana, si tunajijuaga. Michezo tunayocheza tunaijua. Hapa nimeanza kutoa siri za watu. Kwa sababu wewe imagine mimi naongoza, haya tumwabudu Bwana. Nyosha mikono, hamnyoshi. Zama zama zama, mnakodoa macho. Ja ja ja, hamjai. Unawapata wasanii wachache tu ndio wanaweza kukutia moyo. Siku moja nilikuwa Dodoma nijifunza kitu, nilicheka sana. Tulijipanga safu ya waimbaji na tumeomba. Unajua wakati mwingine mkijiandaa mkiomba sana mnafikiri nguvu zitakuwa nyingi sana. Si ndio tunavyoamini? Na Mungu akiamua kushushua anashushuaga vizuri kweli. Sasa tumeomba tunasema leo moto utawaka. Na tukapangana. Kaimba wa kwanza, wale wagogo wanatukodolea too much. Nyie mnachangamka, wapo tu kama hawapo vile. Sasa ile kitu inatukeraga waimbaji. Kaimba wa pili hamna. Mimi moyoni nasema hivi vibwana mdogo, ngoja nikisimama mwenyewe mkongwe. Nilivyoimba mimi hali ndio ilikuwa mbaya zaidi. Na sikusubiri MC amnyanyue, sitataja mwimbaji ambaye aliimba, lakini mmoja wa wadogo zangu. Nikasema mtumishi wa Bwana njoo, akaja. Imba imba imba, hamna. Yule bwana mdogo alikuwa na akili. Alipoona hawaelewi akakaa chini akagaragara akalia. Alipolia wamama wana huruma, mama mmoja akalia na mwingine akalia, alafu wakaanza wote kulia huko ndani. Sasa kwa jicho la nje tukafikiri upako leo umefanyaje? Umeshuka. Sasa waimbaji wana tabia mbovu, wakimalizaga kuimba si wanatokaga nje. Na mimi nikatoka nje na wasikia wanajadiliana na waimbaji, anasema wana kiburi sana hawa. Sisi tumejiandaa, wao wanajifanya wagumu. Leo nimewanenesha. Sasa kiukweli mimi hata dogo alivyokaa chini akalia nikajua ni roho. Hata mimi nilijua ni roho. Japokuwa mimi sasa bado moyoni nilikuwa nimekuwa confused. Nikajua ni roho amewashukia watu, mimi hajanifanyaje? Ameniruka. Nikamuuliza, kwa hiyo wewe umetunenesha? Ndio akashtuka, ah bro hapana tunapiga tu story. Nikamwambia, ah nataka uniambie vizuri ulichofanya pale. Akasema bro naomba tu niwe mkweli. Wale watu hata wewe hujawaona, hawaelewi. Sasa ni rahisi kuwadanganya hata wachungaji. Wewe ukifika hapo ukigundua mchungaji Tambikeni anapendaga ibada fulani, unapiga vibe moja hapo watu wanafikiri wamejaa. Kumbe watu wamejisisimua tu. Na kiukweli naomba nikwambie, kama ibada utakuwa unaianzia hapa, utapata tabu sana. Utaishia kusema hamna nguvu za Mungu. Unaona vinagoma. Afadhali. Bwana asifiwe. Anyway, ngoja tusiibe pointi za kesho. Lakini nini ninachotaka kusema, tukio la kupokea Roho Mtakatifu ni tukio la wazi kabisa na la dhahiri ambalo mtu akipokea atajua. Alafu Biblia inanionyesha sio tu anayepokea anajua, hata wapagani wakiwa karibu hapo wanajua leo mzee Mwambuga amepokea. Mnakumbuka Pentekoste kilichotokea? Roho Mtakatifu aliposhuka, wapagani ndio walikuwa washuhuda mara wa kwanza. Walishindwa tu kutafsiri, wakaishia kutuhumu kwamba wamelewa. Kwa nini? Kwa sababu hawezi Roho Mtakatifu akashuka alafu mtu akabaki kwenye hali ile ile. Kwa nini nasema maneno haya? Tuna wasanii wengi ambao wanajisisimua, wanasema ni roho. Na wanasisimuka wakiingia humu, wakitoka huko nje hawasisimuki. Wanasubiri waje wasisimuke tena Jumapili au kwenye makongamano. Sasa kama unajisisimuaga hapa, wewe inabidi ukubali, ujifunze na utafute, ili isiwe ya kuigiza, iwe uzoefu halisi kabisa kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Sasa twende tuangalie Roho Mtakatifu namna ya kupokea. Sasa napata shida kidogo kwa sababu hili somo la Roho Mtakatifu ili nilifundishe lote kama Biblia inavyosema linahitaji siku nyingi, kwa sababu Biblia inanionyesha Roho Mtakatifu unaweza ukamfundisha au unaweza ukamuona ndani ya Biblia kwa sura nyingi sana. Na nilikuwa napata shida nitafundisha kipengele gani.
Lakini Mungu amenipa kufundisha hiki kipengele kifuatacho, ngoja nitakifikia. Ukisoma Biblia, Roho Mtakatifu utagundua ni Mungu, kwa sababu ameshiriki uumbaji. Ukisoma Biblia kitabu cha Mwanzo kinaanza kwa taarifa, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Alafu inaanza kumintroduce kwa mara ya kwanza, Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Alafu Mungu akasema. Mungu aliposema ndipo Roho aliposababisha vitu vitokee. Kwa hiyo ameshiriki kwenye uumbaji tangu mwanzo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Hebu wote tuseme Roho Mtakatifu ni Mungu. Na hii ni vizuri kusisitiza kwa sababu watu wengi wanafikiri Roho Mtakatifu ni mfanyakazi wao, ni house boy wao na house girl. Hata kama hawasemi moyoni, yani wanamchukulia Roho Mtakatifu ni mdogo wake Mungu na ni mdogo wake Yesu. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Tuko pamoja? Ndio maana ni muumbaji. Sasa hilo ni somo kabisa linajitegemea. Tungekuwa tuna semina iwe tu ya Roho Mtakatifu, tungefundishana Roho Mtakatifu ni Mungu kivipi. Lakini Biblia inanionyesha Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Na hata mtu akikuuliza Roho Mtakatifu ni nini? Ni mtakatifu. Kila anachohusika nacho na anachokifanya kinakuwa kitakatifu. Nilipenda mzee mmoja alisema Roho Mtakatifu ni pumzi ya Mungu iliyo takatifu, na Mungu hanaga hewa chafu. Akipumua anapumua utakatifu. Na hiki ni moja ya kipimo muhimu sana kujua huyu ni roho au huyu sio roho. Utakatifu. Na utaona anapenda utaratibu. Roho Mtakatifu anasikiliza. Roho Mtakatifu ni mpole. Roho Mtakatifu haletagi fujo. Hata akileta idea haiwi ya kuwatawanya na kuwavuruga watu. Mimi najiuliza siku hizi mpaka kumekuwa na nabii, unasikia ndio namtabiria mzee Mwambuga, namwambia na kuona una uvimbe, na unakuta kweli mzee ana uvimbe. Naona una uvimbe upande wa kushoto, na huu uvimbe umesababishiwa na shangazi yako. Roho Mtakatifu hata siku moja, hata kama shangazi kweli kasababisha, hawezi akasema hivi. Kwa sababu Mwambuga akitoka hapa, msitegemee yule shangazi yuko salama. Yule shangazi kitakachomkuta kitakuwa ni kizito. Sasa Roho Mtakatifu asababishagi mtu na mtu wagombane, haletagi migogoro, havurugagi kanisa, hatawanyagi watu, haletagi machafuko. Kila anachokifanya ni kitakatifu. Kwa hiyo kama una idea, hata kama ni nzuri lakini inaleta shida, usitulazimishe useme ni ya Roho Mtakatifu. Hapana. Roho Mtakatifu chochote anachofanya ni kisafi na ni kitakatifu. Amina. Lakini Agano la Kale anaonekana ni nguvu ya uwezesho. Anatumika hapa natoa tu muhtasari. Anatumika, anaonekana kama pumzi au upepo wa nguvu, na amesaidia watu sana Agano la Kale. Amewawezesha watu kutenda mambo makubwa ya ajabu. Amewasaidia watu kusema maneno mazito ya ajabu, na amewasaidia watu kuwa wema wa ajabu. Kwa hiyo ukijifunza Roho Mtakatifu wa Agano la Kale utayaona hayo mambo matatu. Aliwafanya watu kuwa wakuu kwa sababu ya kutenda, akawafanya watu kuwa wakuu kwa sababu ya kusema, akawafanya watu kuwa wakuu kwa sababu ya wema na tabia yao njema walioifanya. Na ukija Agano Jipya kwenye kitabu cha Mathayo, Marko na Luka, utamwona Roho Mtakatifu katika huduma na maisha ya Yesu. Huyo ni Roho Mtakatifu mwingine kabisa na utendaji wa aina nyingine kabisa. Alafu ukifungua tu Injili ya Yohana sura ya kwanza mpaka ya 7 utamwona Roho Mtakatifu kama maji. Na hizo zote ni masomo, sitakufundisha kwa sababu hatutakesha. Na ukitoka sura ya kuanzia sura ya 13 ya Yohana huyo huyo mpaka sura ya 16 ndilo litakuwa somo letu leo, Roho Mtakatifu kama ahadi ya Mungu. Hebu naomba wote tuseme Roho Mtakatifu kama ahadi ya Mungu. Na ndicho tutakachojifunza leo. Lakini ukiendelea Matendo ya Mitume utamuona Roho Mtakatifu kama ndiyo mtendaji, ndiye nguvu ya kanisa na ndiye kiongozi wa kanisa. Ukija kwenye nyaraka kuna zaidi ya sifa karibu 14. Roho Mtakatifu ndiyo mfariji, Roho Mtakatifu ndiye baraka, ndiye burudiko, ndiye mawasiliano, ndiye anayetoa karama na vitu vingi sana ambavyo vimeandikwa kwenye nyaraka. Na kwenye Ufunuo wa Yohana utamuona ni Roho Mtakatifu anayelionya na kulitengeneza kanisa. Sasa turudi kwenye somo letu leo, kwenye hii sehemu ya 4, kwa sababu Roho Mtakatifu ni somo pana. Nitafundisha kipengele kimoja tu, Roho Mtakatifu kama ahadi ya Mungu. Na kwa sababu hiyo naomba nikurudishe tena kwenye sura ya 14 mstari wa 16 hadi 17. Kwa hiyo tutakachojifunza leo ni Roho Mtakatifu wa sura tatu tu, sura ya 14, 15 na 16 ya Injili ya Yohana. Wangapi tuko tayari? Naomba nione mikono hewani. Wangapi tuko tayari? Ukisoma sura ya 13 ya Injili ya Yohana, sura ya 13 hasa mstari wa 33, Yesu akiwa na wanafunzi wake, kabla ya kufika hiyo sura, aliamua kufanya ibada na wasijue kwamba ule usiku ndio siku ya mwisho ya kukaa na Yesu kikawaida kimwili. Wanafunzi hawakujua. Na walitoka naye upande ule wa kaskazini wa Galilaya, wamekuja Yerusalemu kwenye ile miezi 6 ya mwisho, na ule usiku wa mwisho ambao Yesu alitumia zaidi ya masaa 8 kukaa na wanafunzi, akaongea sentensi tata kwenye mstari huu wa 33 ambayo iliwavuruga na iliwachanganya wanafunzi. Nafikiri utuwekee hapo Yohana sura ya 14 mstari wa 13 mstari wa 33. Jaribu kufikiri labda kabla tujausoma mstari, umekutana tu na mtu barabarani akakwambia, "Ambwene, hey, nimekupenda." Alafu huyo mtu akawa mfanyabiashara mkubwa na makampuni makubwa, anatengeneza faida kubwa. Alafu wewe ni maskini, huna chochote. Alafu akasema, nimekupenda sana, nataka tuwe na ushirika wa kibiashara. Alafu akakuingiza kwenye biashara yake kama partner na mnafanya biashara pamoja. Wewe hakuna ulichochangia ila tu amekupenda. Alafu mwaka wa kwanza mkazalisha faida, maisha yako yakaanza kubadilika, unaona fedha zinaingia, kila akipata faida na wewe anakupa asilimia zako. Mwaka wa pili hivyo hivyo, mwaka wa tatu hivyo hivyo. Alafu ghafla unapata taarifa ya kwamba yule mtu amekamatwa, yuko gerezani na kesi yake imeshahukumiwa na amehukumiwa kunyongwa na ananyongwa kesho asubuhi. Utafanyaje? Alafu ghafla ikaingia simu kwamba yule ndugu anakuita mkae kikao mzungumze. Hata kama ulikuwa busy utaenda, kwa sababu ni saa ya mwisho. Alafu biashara yote kumbuka anaijua yeye. Yeye ndio anajua mtaji ukoje, biashara ikoje, wewe ni partner ambaye hujachangia chochote, lakini amekupenda tu. Kwa hiyo utaenda na uhakika utaenda na notebook, kwa sababu huenda kuachia na password za benki. Huenda akakuelezea, kwa sababu hujui sasa nini itakuwa hatima yako, kwa sababu kila kitu kitakuwa kimekata hapo. Kwa hiyo ukifika lazima uwe makini. Kwa nini nasema haya maneno? Nataka na wewe uwe makini kwa umakini ule ule waliokuwa nao wanafunzi. Kwa sababu mtu ambaye walikuwa wanamuona kabisa anaenda kuwa mfalme, anaenda kuwa mtawala, tunaenda kushika nyazifa, dharau hizi tunazodharauliwa ni za muda tu, tutaenda kuwa juu sana, tutakuwa watu wa maarufu, tutakuwa na maisha mazuri. Kwa sababu wamewahi hata kumuuliza, tumeacha vitu vyetu tumekufuata, tutapata nini? Alafu akawaambia mtapata mara 100. Majamaa wakawa wanaisubiri hiyo 100. Alafu ghafla amefanya ibada usiku, alianza kwa kuwaosha miguu, alafu akaongea hilo neno. Angalia anachosema. Alafu alitumia neno ila Yesu sijui alisound vipi, lakini aka kaneno, enyi watoto wadogo. Unajua Yesu kwenye wale wanafunzi wake kulikuwa na watu wakubwa umri kwake. Petro alikuwa na umri mkubwa kuliko Yesu. Alafu angalia anachosema, enyi watoto wadogo bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta. Na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi. Alafu piga hesabu, ndio wewe sasa umeenda kumwaga huyo mtu gerezani, anakuambia wewe mtoto mdogo, bado kitambo kidogo mimi na nyongwa zangu, na kama nilivyokuambia utanitafuta sana, utanimisi sana na utaniona. Lazima tu utashtuka. Kwa hiyo hiki kitu kiliwashtua wanafunzi. Hawa ni wababa wa watu, wana familia zao, wameacha kazi zao. Wengine walikuwa maafisa wa TRA, wengine walikuwa wizara ya fedha. Wamemfuata Yesu wakiwa na matumaini. Alafu anawaambia kirahisi tu, eti ninaenda zangu na kule niendako ninyi hamwezi kuja, Kama nilivyowaambia Mafarisayo, alafu ametuita watoto wadogo. Na hapa ndipo jamaa wakaamua kuweka kikao kizito, kujaribu kuhoji maswali mazito. Kwanza, unaenda wapi na unatuachaje? Huwa nawapendaga wa jamaa. Nenda kasome vizuri hizo sura 13, 14, 15, kwa sababu iliishia sura ya 17, aliishia kuwaombea. Walipoelewa ndipo alikawaombea, na alipomaliza tu hayo maombi ndio alikamatwa akauawa. Lakini walihoji vitu vingi na wanatetea hatima yao kwamba Yesu angalia. Na nafikiri Biblia imetumia ustaarabu tu. Wenda walikuwa wanamwambia, unajua tusipotezeane muda, unajua tusiharibiane maisha, unajua usilete masiara, hatuna utani sisi na wewe hatujawahi kutaniana hata siku moja. Kwa sababu hii ni swala la maisha. Hebu sema swala la maisha. Kwa hiyo lazima wawe na uhakika wa kitu namna wanavyoachana, kwa sababu matumaini yao yote yalikuwa hapo. Lakini ukiwasoma vizuri utagundua hawakuzielewa vizuri hizi naenda na naja tena, kwa sababu Yesu alitumia naenda na narudi tena za aina tatu tofauti na zinakinzana. Ngoja nikuonyeshe haraka haraka. Ukisoma sura ya 16 mstari wa 20 hadi 23, ile naenda zangu na nitarudi tena, alikuwa anamaanisha anaenda kufa na gap la kutokuwa nao litakuwa ni siku tatu tu, kwa sababu atafufuka. Wakati anakufa wanafunzi watahuzunika, alafu dunia itafurahi. Lakini akifufuka dunia itahuzunika, yeye wanafunzi watafurahi kama mwanamke anayejifungua. Kwa hiyo walipoihoji hii wakaelewa. Ndio maana nawaambia, amini amini nawaambia ninyi mtalia na kuomboleza, anamaanisha atakapokuwa anakufa, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Kumbuka amewambia bado kitambo kidogo mtaniona, na bado kitambo kidogo hamnioni. Kwa hiyo hii wakaulizana wakaelewa. Naondoka na narudi nyingine alisema kwenye sura ya 14 mstari wa 2 na wa 3. Alipoona wamefadhaika akawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mnayo makao, naenda kuandalia mahali afu nitarudi kuwachukua. Na hii ahadi haijatimia mpaka sasa hivi, Yesu hajarudi bado. Alikuwa anamaanisha nitaenda na gap la kusubiri litakuwa maelfu ya miaka. Sasa hivi tuko 2020 na ngapi? 26, hajarudi. Ila 2000 ile walitutikisa. Nilifanya ibada moja nakumbuka mpaka leo, kanisa la Moravian Bandawe, masoko kule. Ule usiku ikapiga baridi. Yaani kwa naona hata migomba ikienda najua ndio upepo wa Yesu anarudi. Wale wa 2000 si mnakumbuka? Afu vitu vingine unajua hakuna kitu kibaya kama vingine tulikuwa tunadanganyiwa hadi kanisani. Kwamba kompyuta zote kila wataalamu wakiziangalia wanaziona zikifika 2000 zinazima. Kwa hiyo 2000 na watu walijitakasa ile 2000. Yesu angerudi tungeenda wote. Watu walijiandaa. Ibada zilikuwa hazihitaji magitaa, makofi yanapigwa mpaka uwepo unashuka. Kwa hiyo hii ahadi haikutimia, haijatimia bado, na atarudi, na ndio maana tunamtarajia. Lakini ondoka ya tatu aliyosema anaondoka na naja tena ilikuwa ile aliyoisema ambayo tumesoma mistari yake, sura ya 14 mstari wa 16 hadi 18, lakini akairudia tena kwenye sura ya 16 mstari wa 7. Na gap la kusubiri lilikuwa ni siku 10 tu, au unaweza ukasema siku 50 au 10, akimaanisha ataondoka mwili, ataondoka kimwili, hawatakuwa naye kimwili. Nikisema kimwili sina naeleweka, yaani naondoka zangu kwa kimwili, lakini narudi kiroho, narudi kama Roho Mtakatifu. Ngoja sasa nikurudishe kwenye hiyo mistari. Naomba tuwekee tena sura ya mstari wa 16. Angalia anachosema. Hizi sentensi usizisome juu juu. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Sema amina. Kwa hiyo kumbe tukipokea Roho Mtakatifu, hiyo biashara ni mpaka milele. Alafu angalia anaendelea kufafanua. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Yaani watu wasiookoka hawawezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Sikiliza hiyo sentence inayofuata. Bali ninyi, naomba wote tuseme ninyi. Kumbuka anaongea na wanafunzi, anasema bali ninyi wanafunzi mnamtambua, maana anakaa kwenu.
Unajua wanafunzi walielewa, lakini naamini ungekuwa wewe ungeuliza yuko wapi? Hebu naomba wote tuulize, tuseme yuko wapi? Kwa sababu anawaambia bali ninyi mnamtambua maana anakaa kwenu. Unajua anachomaanisha? Mimi Yesu ndiye Roho Mtakatifu, mnanitambua ninakaa kwenu. Hapo hata tatizo la utatu unakuwa umeshalisolve. Kwa hiyo kumbe Yesu ni Roho Mtakatifu katika Roho. Kwa sababu tayari Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya Yesu. Kwa hiyo anapozungumza ni kwamba mimi mnanitambua na ninakaa kwenu. Lakini sasa nitakapokuja, anasema naye atakaa ndani yenu. Maana yake ninahamisha tu kiwanja, nataka nitoke nje niingie ndani. Si umshangilie Yesu? Au hata hujanielewa bado ninachosema. Yaani kwa lugha nyingine hii ahadi anasema sikilizeni, mimi naondoka kwa sababu naona mnapata shida. Na nataka urejee baadhi ya kesi. Yesu kuna siku akiwa na wanafunzi hao hao, alikuja mzee mmoja na mtoto ana kifafa. Alafu Yesu akawa amejitenga na Yohana na Yakobo na nani yule na Petro. Akawaacha wale wengine tisa. Alafu tisa hawajui Yesu yuko wapi, na yule mwenye kifafa na mtoto ana shida ya kifafa. Alafu anaomba yule mzee anasema nisaidieni. Wale jamaa waliomba, walikemea, walivuta, waliimba na pambio, pepo alikutoka. Alafu wakawa wamefadhaika, Yesu akaja akatoa pepo. Nafikiri wale tisa waliposikia sentence ya kwamba sasa hivi sio swala la kwanza kunipigia simu sijui ni wapi. Sasa hivi nataka nihame, sio tu niwe pembeni yenu, niwe katikati yenu, nataka nije nikae ndani yenu. Maana yake mkilala mko na mimi, mkiamka mko na mimi, mkisafiri mko na mimi, mkiwa kwenye hatari mko na mimi. Na kwa sababu walikuwa wanaijua nguvu ya Yesu, wakaona ili ni bonge la dili ambalo hatutakiwi kuliacha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa ondoka na rudi ya aina ya tatu ambayo ilikuwa ni ahadi, anawaambia anakuja kukaa ndani yenu. Na hii kwa wanafunzi ilikuwa ni zawadi na kwa kanisa ilikuwa zawadi. Ukisoma Biblia, Mungu mpaka sasa hivi ametoa zawadi kubwa mbili. Zawadi ya kwanza iko kwenye Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa nani? Mwanae pekee, ili kila amwaminie afanyeje? Asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo zawadi ya kwanza Mungu ametupa ni kumtoa mwanawe wa pekee. Zawadi ya pili Mungu aliyotupa ndio hiyo ya sura ya 14 mstari wa 16. Na atakuja atakaa ndani. Kwa hiyo tunazo zawadi mbili. Tuna zawadi ya Yesu ili kila mwamini asipotee, alafu tuna zawadi ya Roho Mtakatifu ili aje akae ndani yetu. Naongea na watu. Bwana asifiwe. Shida ni kwamba je, tunaielewa hii zawadi ya pili? Sisi wengine tumekulia huko, tulikuwa tukiletewa zawadi tunatupa ile ya kwanza. Kwa mfano mimi mashati, nilikuwa nikinunuliwa shati jipya, mtalitafuta lile la kwanza la zamani, hamtakuja kuliona, sababu nimepata kipya natupa cha zamani. Lakini kuna watu wengine wakiletewa zawadi mbili, akifungua moja akiipenda, huwa hawafunguagi zawadi ya pili. Mungu anataka zawadi zote mbili tuzipe umuhimu na tuzitunze. Usifocus kupata Roho Mtakatifu wakati umwamini Yesu, na usimwamini Yesu usitake alafu ukaacha kutaka kupokea Roho Mtakatifu. Unahitaji vyote, unazihitaji zawadi zote kwa sababu Mungu amekupa na ni muhimu kwako. Sema amina. Bwana asifiwe. Sasa turudi tena kwenye hayo maandiko. Nataka leo nijikite hapa kwenye hili andiko. Nami nitamuomba Baba naye atawapa, hiyo ni zawadi, atawapa zawadi inayoitwa msaidizi mwingine. Hilo neno lina maana sana, msaidizi mwingine. Bahati mbaya nafikiri Kiswahili kinatunyima kidogo. Angalau Kiingereza anaitwa comforter. Sehemu nyingine anaitwa mfariji. Lakini ukisema msaidizi, unajua kana kuweza kakakujia kapicha fulani kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi. Ndio maana kuna wapendwa wengi na wasikiaga hadi kwenye maombi wanamtumaga.
Na ukuta hata na wewe unamtuma Roho Mtakatifu na tena mnamtumaga kufanya dhambi. Roho Mtakatifu nakutuma kaingie kule nyumbani kamshughulikie anko ajue ya kwamba wewe ni Bwana. Kwani hatuonage hayo maombi? Roho Mtakatifu ni Mungu. Najua nimegundua walokole tuna abuse ile mamlaka tuliopewa, tunafikiri yani tunageuka sisi ndio tunakuwa kama Mungu afu tunamwamuru Mungu. Wengi sana mnakoseaga. Mwage mnasikiliza. Siku moja nimwambia mtu, ukiwa unaomba siku nyingine huwa unajirekodi. Alafu kitulia jisikilize, unaweza ukakutana na kitu cha ajabu. Sijui ni hapa niliwahi kusema mwaka jana mwaka juzi nilikuwa Kilimanjaro. Tuko kwenye maombi yamekolea hivyo hivyo, nikatulia. Sasa unajua yale maombi watu wanatembea hivi, oh, wanatembea wanaenda. Nikasikia jamaa moja linaomba, nikasema kweli maombi ni maombi. Anamwambia Mungu hivi, Bwana ulisema, tena kwa msauti wa uinjilisti, Bwana ulisema mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Alafu mtumishi niliyekuwa naye pembeni nikamuona anacheka. Kumbe naye kasikia. Sasa tumerudi hotelini, nikamwambia mimi nimesoma Biblia kila mwaka nasoma angalau mara moja. Sijawahi kukutana na andiko la mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Lakini unajua Mungu alivyowarehema, Mungu huenda anaelewa huyu jamaa anamaanisha kitu gani. Na huyu jamaa anaweza akaja kutoa ushuhuda, niliomba sana Bwana akanijibu. Ndio maana tunahitaji kufahamu pia ili tufanye kwa uzuri zaidi. Sema amina. Sasa ukiona neno msaidizi unaweza ukafikiri ni houseboy wako au housegirl wako. Huyu sio msaidizi kwa picha ya lugha hii ya msaidizi unayojua. Ngoja nijaribu kuitafsiri hapa ilichomaanisha msaidizi. Ukiitafsiri kwa lugha ya kisasa msaidizi, unaweza ukatafsiri hivi: ni mtoa faraja anayekuja kukutuliza na kukutoa ama kukupunguzia shida. Si ndio? Si ndio kazi ya msaidizi? Kwamba ulitakiwa ufanye kazi za kilo 1000, lakini msaidizi akiwepo anaweza akafanya angalau za kilo 300, wewe ufanye japokuwa sasa kwa wabongo akipata msaidizi, mbona msaidizi anajuta? Yaani msaidizi ndio wanamgeuzaga na kuwa main. Naangaliaga tusichana twa kazi unakuta mpaka kanatembea kanapepesuka. Yaani wale watoto wanakula hela kwa tabu. Mimi nimewahi kufanya kazi kwa mtu. Hata tukikaaga nyumbani namwambiaga mke wangu, hey, tufanye kama ambavyo sisi tulikuwa tunatamani kufanyiwa. Na Mungu atusaidie. Yaani tu kwa eti kisa unalipa kamshahara kenyewe akatoshi. Ndio yani, jamani hata remote, yani umekaa unamtoa mtu jikoni, leta remote. Umekuwa kanjibai. Unatuma mpaka hapana. Ndio maana vikisafirigi havirudi. Nashangaa kama kublock. Unaanza wafanyakazi wa siku hizi, angalia unaishije naye. Na Mungu awabariki nyinyi ambao hadi mnawaendeleza, mnawatoa kwenye maisha fulani, mnawasogeza na wanakumbuka kwamba kwa kweli niliwahi kupita kwa mama fulani na maisha yangu yalibadilika. Na huo ndio Ukristo. Mtoto wa watu mpaka anazeeka na asipendeze kidogo, ugomvi. Tunaibiwa humu ndani. Cha kuibiwa chenyewe huna. Siku moja wakati sijaoa, rafiki yangu mmoja tulisahau milango. Tulikuwa tunakaa sehemu tukasahau milango tukaondoka. Alafu tukakumbuka tuko mbali, sasa aya tumeacha milango. Yaani tukapanic, alafu tukacheka wote tukasema lakini kinachotupanikisha ni nini? Kwa sababu cha kuibiwa chenyewe hatuna. Kwa hiyo huyu msaidizi kwa tafsiri ya unaweza ukafikiri hiyo, hiyo sio tafsiri ya Biblia. Tafsiri ya neno sahihi ni msaidizi anayekuja kama shujaa. Yaani msaidizi mwenye nguvu kuliko wewe. Si unanielewa? Yaani kwa mfano huwa naangaliaga zile television wanaonyeshaga za wanyama, unakuta nyati alikuwa anatembea kwenye matope, si nyati au ng'ombe, amezama, amenasa, hawezi kwenda mbele, hawezi kwenda nyuma. Alafu inakuja helikopta nchi za wenzetu ambazo wanajali, inakuja helikopta ina minyororo, Wanakuja wanamfunga yule mnyama, wanamnyanyua, wanamtoa kwenye shida. Sasa hapo nani hapo anasaidiwa? Maanake yule mnyama anasaidiwa na mtu mwenye maarifa zaidi na mwenye nguvu zaidi. Kwa hiyo huyu msaidizi ni shujaa anayejua kuliko wewe, mwenye maarifa kuliko wewe, mwenye nguvu kuliko wewe, na ni shujaa wa kweli. Kwa hiyo sio msaidizi ambaye ni mfili ya kwako wa wewe kumtuma, ni wa yeye kukusaidia wewe. Umenielewa nini ninachosema? Ngoja nitoe mifano fulani, labda utajua usaidizi. Kuna neno ambalo limetumika la Kilatini fortis, nafikiri ndio tunapata neno fortress kwa maana ya ngome. Yaani yeye anakuwa ngome ya wewe kujificha. Ngoja nitumie lugha ya sasa hivi nyepesi kwa nyumba zetu. Anakuwa ukuta wa nyumba. Sasa naomba niweke hivi. Huyu ni Ambindwile, huyu ni Anyerwisi. Anyerwisi wameokoka na hawa tunawageuza wanakuwa nyumba. Alafu huyu Anyerwisi amezungushiwa ukuta, lakini huyu hajazungushiwa nini? Ukuta. Usaidizi wa Roho Mtakatifu ni wa kumsaidia huyu, yeye anageuka kuwa ukuta. Sasa ashumu malori mawili yamefeli breki na yote yanakuja kuzigonga hizi nyumba ngapi? Mbili. Roho Mtakatifu kazi yake sio kuyafanya malori yakwepe kugonga nyumba, ila yeye ni kukusaidia nyumba ikigongwa isiumie. Kuna mtu amenielewa ninachosema? Sasa hizi nyumba tuchukue zinagongwa zote na malori. Hii haina ukuta. Unafikiri lori litaanza na nini? Litaondoka na hii. Lakini huku Roho Mtakatifu ndiye ukuta. Kwa hiyo lori limefeli breki, likifika kabla halijamfikia Bwana Anyerwisi, inabidi lipite kwanza kwenye ukuta unaoitwa Roho Mtakatifu. Ndio usaidizi wake. Hayupo kukufanya usipate shida, ila yuko kukufanya kwenye shida uliyopata utoke salama. Kwa hiyo usije kuanza kumtaka Roho Mtakatifu kwa sababu hutaki kuumwa. Kuumwa utaumwa, ila hautakufa, utatoka salama kwenye ugonjwa wako. Haimaanishi utaishiwa fedha, utaishiwa kabisa, lakini utashangaa umemaliza mwaka unafanana maisha na waliokuwa nazo, na inawezekana umefanya vizuri kuliko hata wao. Alafu nampendaga kwenye fedha hapo. Kuna mwaka aliwahi kunisaidia, nilikuwa sina kabisa hela. Alafu naisha mwaka nikaja kugundua wakati nafikiri sina hela, yeye akanifanya nitumie hela nilionayo vizuri, ile ile ndogo, alafu nikawazidi waliokuwa nazo kwa sababu walitumia vibaya. Jamani, anasaidiaga hadi kwenye matumizi ya hela. Sio wa kunenea tu lugha. Unajua ilitokeaje? Mpaka nikaja kuwafundisha watu siku moja nikasema, sikiliza, Roho Mtakatifu anaweza akaifanya 10,000 yako ambayo ulitakiwa uitumie leo ili kesho usiwe nayo, anaweza akakufanya tu kwa kukufanya usione njaa. Kwa hiyo utajikuta hela imebaki. Sio kuna mtu amenielewa? Labda sijui nitoe mfano gani uweze kunielewa. Kuna watu wana hela nyingi lakini pia wana matatizo mengi. Ana milioni 10, lakini hiyo milioni 10 wanagawana matrafiki barabarani, wanagawana polisi katoa rushwa, wanagawana hospitali madaktari, wanagawana sijui nani. Yaani utamwona huyu mtu hela anazo lakini yuko hospitali, yuko huku, yuko huku, zimeisha. Alafu wewe hela una Roho Mtakatifu, hauumwi, hauibiwi, haufanyi hivi. Kwa hiyo unakuta ka 10,000 kako kana thamani nzuri ya kutumika kuliko milioni 1 isiyo na Roho Mtakatifu. Kuna mtu amenielewa ninachosema? Kwa hiyo kumbe hatuhitaji hata kunungunika. Roho Mtakatifu anaweza akatusaidia kuviondoa vinavyoweza kuja kula hela, alafu hela yetu ndogo ikawa na thamani ikafanya vitu vikubwa. Ndio maana anatusaidia kwa namna hiyo. Shida yetu hatumtii. Ndio maana tunakula ovyo. Unajua ni dhambi kula wakati huu njaa. Wanatoaga kwa mfano, siku moja nimesafiri, wamenitumia nauli Tabora, nikapiga hesabu, huu mwezi hela sina.
Wamenitumia katiketi ka ndege, mimi nikakata basi. Niko stendi ya Magufuli nikapanda na mdada huyo. Siku hiyo nikasema kweli kuna watu na viatu. Tuko Magufuli pale akaagiza mayai. Sasa ni saa 12 hivi mayai. Yaani moyoni mimi najisemea mayai sasa hivi. Alafu mdada alikuwa na yala, sio ile unaling'ata. Unajua kuna watu wana midomo, yaani lile yai analirushia kama karanga, pap. Kapiga. Nikamtumia message mke wangu nikasema nasafiri na mdada, sijui kama atafika. Tumefika pale nani, yai likampa kiu Kibaha, akaona hivi vinaitwa nini, kola. Mpaka nikamwambia dada sikiliza. Mimi nilikuwa dirishani, nikamwambia ili usipate kwa sababu mkono unapita kwangu hapa. Nikamwambia njoo ukae dirishani ili uwe unaagiza kirahisi. Akakipiga kile kikora. Tumefika Msamvu. Chips, alafu ni asubuhi tayari saa 3 saa 4, chips zile ambazo hujaziona hata zimepikwa lini. Akachukua kile akapiga. Kufika Dodoma, baba unafahamu yule Mama Rose. Akanipigia simu, nimesikia unasafiri nakuletea kuku usile stendi. Akaniletea kuku amefunga kwenye foil. Yule dada alikula pale msosi kama unajua, mpaka tumeingia Tabora ile tunaagana, ilibidi nimuulize, dada, are you okay? Hapo akaniuliza kwani shida ni nini? Niko sawa. Nikasema yani uko vizuri kabisa. Nikamwambia Mungu akubariki. Kwa sababu kwa mwingine ukifanya hiyo michezo, hilo gari utasikia tu abiria siti ya tatu, yani anasema konda fungueni madirisha. Lakini sikuwa naamini kama huyu mdada ana njaa. Alafu nikajifunza ukiwa na Roho Mtakatifu kuna wakati tu anaweza akakwambia wewe ni mtu wa Mungu muhimu, hutakiwi kutafuna tafuna barabarani. Na unajikuta hata fedha unatunza kwenye vitu vidogo vidogo hivi hivi. Kwani mara ngapi tumesafirigi na watu? Mimi nimewahi kusafiri na watu waliponiona, mwena mwena, nikagundua tumitani msimulia hata mzee. Watumishi walifanya fujo wale jamaa, wanakula mahindi, wanakula nini, wanapiga mastori nini. Ilibidi nizuge nimelala kuanzia Dodoma mpaka naingia Mbeya ili tu tusionekane kama tunafahamiana. Kwa sababu anafanya kitu kwa mwingine unaona aibu wewe. Mpaka unajiuliza Roho wa Mungu yuko wapi? Sio kwamba asemi. Ndio maana Roho wa Mungu anaweza kukosesha amani. Unaongea maneno halali au semi uongo na sio dhambi, lakini ukimaliza unajikuta huna amani mpaka unaanza kujishtukia, mpaka unawaambia watu au unaongea sana wewe. Jirekebishe, maana yako ulianza kuonywa tangu mwanzo, lakini ni kiziwi usikii. Unaanza sasa kujizuga, jamani, au unaongea sana? Unaongea ndio unaongea. Kwa hiyo tunamhitaji huyu msaidizi, na huwa anasema ni sisi tu tumeziba nini? Pamba. Ndio maana ukiokoka maisha yako, utu wako, heshima yako iko hapa. Na naomba nikwambie, Roho Mtakatifu akiratibu maisha ya mtu, huyo mtu hata kama hajasoma ni kapuku kabisa, anaweza kaonekana ni profesa, afu maprofesa wote wakaonekana wajinga tu. Nakwambia Mungu atusaidie. Kwa hiyo nitaka uelewe huyu Roho Mtakatifu. Mfano mwingine ili uelewe usaidizi wake, nitoe mfano wa jeshi. Siku moja nilikuwa naangalia, huwa napendaga kuangalia zile movie za zamani ambazo zina historia ya kweli. Nikaona story fulani ya Waingereza wakiwa wanapigana vita, alafu kukawa na askofu mmoja anaitwa Odin. Wakati wanapigana vita moja ngumu sana ambayo ni ya kufa na kupona ya taifa lao katika enzi hizo, askofu aliingia vitani, alafu akawa wanapigania mapanga, akaenda kwa wale askari wake, akawa anawawekea panga, anawasukuma hivi, alafu anaongea maneno. Yaani anawawekea kama vile anataka kumchoma mgongoni. Alafu akawa anaongea maneno, alafu kila aliyekuwa anamwambia yale maneno unamuona kuna kitu kama anapokea, wanakuwa motivated, wanaanza kuwa na nguvu, wanakuwa na ushujaa. Walikuwa na jeshi dogo, walienda mpaka wakashinda wakiwa na jeshi dogo. Alafu akaja na kauli akasema, vitani unahitaji kuwa na mbinu, lakini sio tu mbinu, unahitaji morali. Unahitaji silaha, unahitaji mbinu na morali. Kwa hiyo wao walipogundua silaha zao hazitoshi, mbinu zao hazitoshi, wakashindia ile vita morali, na aliyeileta morali ni huyu mzee. Hiyo nikaiweka moyoni. Siku nyingine nikawa naangalia movie, afu nikajifunza Roho Mtakatifu vitani anakuaje. Kwa Kwa sababu vitani lazima tuingie. Hazuiagi vita zisitupate, ila anaingia na sisi vitani. Na akiingia na sisi vitani kuna kitu anafanya, anatutia nguvu ya kushinda vita. Sasa nikawa naangalia movie, nikaona askari wa Marekani wameangukia upande wa pili. Yaani walikuwa na kambi yao, ilikuwa ni vita ya Afghanistan. Walikuwa kambi yao huku, alafu kambi ya maadui hivi. Walivyoenda kupiga, ndege yao ikapitiliza mpaka huku, ikadondoka. Wakaruka na maparachuti. Wakawa wawili. Mtihani wanaotakiwa kuwa nao, watoke huku, wapite kambi ya maadui, alafu warudi kwa wenzao. Siku hiyo ndio nilimuelewa Roho Mtakatifu. Wakiwa huku wako wawili, wana silaha hata risasi hazitoshi, wakatiana moyo. Wakasema lazima tuishi. Na wakawa wanaonyeshana picha za wake zao na watoto, wanasema sisi lazima tuishi. Na namna pekee ya kuishi lazima tuvuke twende kwenye kambi ya pili. Wakaanza kusogea. Waliposogea, hii jeshi likawaona. Kwa hiyo zikaanza kuchapwa risasi pale. Wale jamaa nilipenda walivyokuwa wanasogea mbele. Nikasikia mmoja anamwambia mwenzake cover. Akiambiwa cover, huyu wa nyuma anapiga risasi, alafu huyu yule aliyeambiwa cover anapiga risasi, alafu wakati risasi inapigwa huyu aliyebaki nyuma ndio anapata nafasi ya kusogea mbele. Kuna mtu ananielewa sijui? Alafu akisogea mbele, huyu wa nyuma aliyeachwa nyuma naye anaita anasema cover. Huyu wa mbele anapiga ili kumruhusu wa nyuma naye aje amfikie. Walienda hivyo mpaka walitoboa. Alafu ndio nikaiona picha. Roho Mtakatifu ndivyo anavyofanya. Huwa anaingia na sisi vitani, lakini anahakikisha kwamba ana cover. Ukiona mtu aliyeokoka anasonga mbele, katikati ya vita, katikati ya maneno, katikati ya misiba, kuna Roho Mtakatifu ambaye amekava kumnyima adui nafasi ya kushambulia ili wewe usogee uende mbele. Na ndio maana ni msaidizi anayekuwa kando yako. Wayunani wanatumia neno paraclete, ni msaidizi aliye kando yako. Unavyoenda unaenda naye. Kwa hiyo ukiingia msibani utakuwa naye. Katika majonzi unalia utalia naye. Ukiingia kwenye furaha utafurahi naye. Ukiingia kwenye majonzi utakuwa naye hadi kaburini. Na hii huwa naipenda, anaenda na sisi hadi kaburini. Na hiyo ndio habari njema. Haujanielewa? Kumbuka story ya Elisha. Elisha amekufa, ni miongoni mwa watu wachache waliojaa Roho Mtakatifu Agano la Kale. Anaoza mwili mpaka mifupa. Alivyo mwaminifu Roho Mtakatifu, akija ndani yako hakuachi. Wakati wewe umekufa, wanazika, anaingia na wewe kwenye sanduku, anakaa na wewe na anakusubiri hapo, anasubiri parapanda, kwa sababu ndiye atakaye kuhuisha mwili wako ufufuliwe tena mara ya pili. Mungu atupe nini zaidi kwa uaminifu wa namna hiyo? Na ametupa sample nzuri ya Elisha. Elisha amekufa, kale kajamaa kamekufa, wanakatumbukiza kwenye nini, kwenye kaburi, kakagusa mifupa ya mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Alafu wanashangaa, mifupa ya mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Mtu hayupo, roho yupo. Yule mtu akafufuka. Na kama wacheza movie wangekuwaga na akili, ndio movie ya kucheza. Yaani ukifanya comedy nakubali, ukifanya movie ya kufundishia nakubali. Piga hesabu, yule marehemu amefufuka na wamemtupa. Unajua wale kwenye msafara nafikiri walishangaa tu kuna kajamaa kamechomoka mbele na kamevaa sanda. Na huenda walikuwa wanaulizana, "He, mbona kama marehemu?" Huenda aliwaambia kimbieni, shauri yenu. Yeye yuko mbele. Lakini amefufuliwa kwa mtu, kwa mifupa ya mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Uaminifu wa Roho Mtakatifu, kwa sababu anakuwa na sisi kando. Kwa hiyo usiogope vita. Hazuiagi vita, ila anakuhakikishia atakuwa na wewe vitani na utatoka salama. Sema amina. Bwana asifiwe. Lakini sio tu hilo, ni msaidizi anayekaa kando yetu, anayetusaidia hata kwenye kesi. Ukiwa na kesi hujui hata cha kujibu, yeye atakupa cha kujibu. Ukiwa na jambo ambalo linahitaji ujieleze na hujui hata cha kujieleza, yeye atakupa cha kujieleza. Nilipohamia Dar es Salaam, niliwahi kupata kesi moja mbaya ambayo sijafanya. Of course mimi ndio niligundua. Nilikuwa kwenye ofisi moja tunafanya biashara, hesabu zikapinda pinda pale, na mimi ni mgeni na ile biashara haijawahi kuleta short hasara. Hesabu nimefunga mimi, nikashangaa naamshwa usiku, amka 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 amka, kaa hapo. Alafu wakaniangalia wale wenyeji wakasema, sisi duka letu lina miaka, wakataja.
Halijawahi kuingiza hasara. Tumeanza kuiona hasara baada ya wewe kuingia. Afu jibu kama ndio mimi sasa unafanyaje? Alafu yule mzee alikuwa na maneno ya upako akasema, ndio maana neno linasema, alafu kwa toni ya Kichaga, mtawatambua kwa matunda yao. Wana sura ya kondoo, ndani ni mbwa mwitu. Hayo maneno wahubiri wapagani kule, ukipigwa mpendwa yanauma. Kwa hiyo nikaanza moyoni nasema asante, mimi mbwa mwitu. Alafu Roho Mtakatifu akanipa hekima fulani, sema samahani. Unajua kuomba msamaha kitu hujafanya nako ni mtihani mwingine mzito. Niliposema samahani nimeloa jasho mpaka linatoka. Kaambia samahani, ndio najifunza, nitaelewa vizuri kufanya. Lakini Roho wa Mungu mwaminifu, mama kumbe amejaa roho naye. Akasema mzee, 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 punguza makali wa maneno. Ndani yangu nashuhudiwa huyu hana hatia. Kwa hiyo ikageuka kesi, usimtetee. Akasema simtetei kwa sababu namuhurumia, ni kitu kinaongea ndani yangu. Hii samani twende nayo taratibu. Alafu baadaye ilivyokuja kubainika, yule mzee aliniita akaniambia, hata watu wazima tunakosea, tusameheane. Kaambia wala hata sikuwa na kinyongo. Lakini kwa nini Roho Mtakatifu ameniongoza hivyo? Alijua namna ninavyoweza kusema neno litakalotuliza hasira ya yule mzee. Kwa hiyo akikuelekeza cha kufanya, fanya, atakupa maneno. Yesu alisema mkikamatwa mkawekwa mahakamani, msijiulize, ulize mtakachojibu. Moja ya kazi ya Roho Mtakatifu, atawapa cha kufanyaje? Cha kujibu. Kwa hiyo punguza maneno, mwambie jirani yako punguza kujitetea. Unaweza ukashangaa umejihukumu kujinyonga mwenyewe. Unaongea mpaka unajichanganya. Vingine unahitaji Roho Mtakatifu tu akushikilie. Sehemu nyingine anakuambia nyamaza, nyamaza. Na kama tutajifunza kusikia sauti yake, of course njia zake ni ngumu. Unajua Roho Mtakatifu ndiye pekee anaweza akakwambia mahali pa kupita ambapo njia hamna. Lakini ndio akisema pita, pita hapo. Pita hapo. Fanya hapo. Na ni mwaminifu. Na wakati mwingine anaweza akatumia hata nguvu kukuokoa. Niliwahi kusema siku moja 2007 una 7 na 6, nilialikwa mwaliko wangu wa kwanza Tunduma hapo. Nikuja na yule kijana Masebo. Na imagine kipindi hicho bado ni ka kijana hivi, ndio majaribu ni mtaji inawaka moto. Tumekata tiketi ya basi la executive, sitakuja kusahau ile kitu. Alafu tumekata lile kwa sababu linapita Tunduma saa 4 sijui saa ngapi, ili angalau tulale ka usingizi asubuhi. Alafu nimefika siku ya kupanda, mwenzangu yule amepanda, mimi nikapigwa teke la kifua, atupaki wanafunzi. Na nina tiketi mkononi. Tulisonya pale. Unajua wapendwa, tuna matusi yetu tunatukanaga moyoni moyoni, pumbavu sana, wajinga wakubwa, mjui mimi Ambwene. Lakini kumbe ni Mungu anatusaidia kutuokoa pale. Tukatoka kwa hasira zetu, tukaenda kudai nauli zetu, wakatupa, tukapanda Costa, tukaja. Nakumbuka mpaka hoteli tulilala, sijui bado ipo Nkwenzuru stendi pale, tukalala hapo. Tuna hasira, hatuelewi nini kinachoendelea. Asubuhi tukapata basi la Abudi na lenyewe halijakaa vizuri, likaenda tia maji tia maji. Tumefika mitaa fulani Iringa kule, mimi nimesinzia na shangaa abiria wote wamenyanyuka kwenye madirisha wanachungulia nini nini, na mimi nikakurupuka nini, wanasema ndio ile ajali ya jana. Sisi hata ajali jana hatujui, kwani kuna ajali jana? Nasema kuna basi lilitoka huku huku Tunduma limeua. Naangalia lile basi eneo la vioo hivi kule juu limefunuka, afu wanasema wamekufa watu 37. Afu naviangalia viti vimekunjika kunjika. Na aliangalia vizuri, namwambia yule Masebo, we mbona kama executive hii? Akasema ni yenyewe ile waliotupiga teke. Ndio tukaanza tu kumshukuru Mungu. Unaona unafiki wetu. Na ile basi sijawahi kuiona tena, nafikiri haikurudi tena. Ndio nikaelewa, kumbe huenda Roho wa Mungu alianza kutuonya tangu mwanzo. Msikilize Roho Mtakatifu, kama yupo atakusaidia na atakuokoa. Kwa hiyo ni msaidizi aliye kando yetu anayetusaidia kututoa na kutushindia kila tunapoingia kwenye shida. Amina. Bwana asifiwe. Naamini mifano nimeisema utakuwa umeelewa. Roho Mtakatifu sio dawa ya kutuliza, ila ni nguvu ya kiroho inayokusukuma kwenda mbele na kushinda. Naomba nirudie haya maneno. Ni mtu mmoja aliwahi kusema, Neno msaidizi sio dawa ya kutuliza, ila ni nguvu ya kiroho ya kukusukuma kwenda mbele hata katikati ya maumivu yako. Na sielewi kwa nini alichagua hii. Nifikiri alijua duniani tunayo dhiki. Huu ulimwengu shetani ndiye anayeusukuma sukuma, ndiye anayeendesha vitu, ndiye ametengeneza mifumo yote, na sisi tuko humu humu. Roho Mtakatifu anapokuja ndani yetu hatuondoi ulimwenguni. Kwanza Yesu alituombea. Mnakumbuka ombi la Yesu? Siwaombei uwatoe ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Sasa namna gani anatulinda? Kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana tumeshapokeaga wengine ripoti za amekufa. Mimi huwa naaminigi kwenye ulimwengu wa roho wanafikiri wamemaliza, afu wanashangaa umeamka asubuhi ni mzima. Kwa nini? Kwa sababu kuna jambo Roho Mtakatifu anakuwa amefanya. Anatuficha, anatuhifadhi, anatusaidia. Na asingekuwa Roho Mtakatifu, hebu mwangalie jirani yako, biashara ingeisha. Ngoja leo nitoe ka ushuhuda fulani kagumu. Mwezi wa 7 tulikuwa kwenye maombi Dodoma, na nilienda kwenye yale maombi, kumbe naumwa. Alafu yalikuwa ya kavu siku 3. Sijui kama yupo Dr. Erasto. Siku ya pili nikawa na hali mbaya, alafu mimi ndio naongoza maombi. Alafu tuko polini kule, hata network hamna. Wakaniambia tunaomba tukupeleke hospitali. Nikasema no, nikiondoka hapa na mimi naongoza maombi itakuwa shida. Siku ya tatu nimemaliza kuongoza maombi, yule bwana alinifuata nilikolala, nilienda kupumzika. Akaniambia sihitaji maelezo mengi, nyanyuka tunaenda hospitali. Na naamini ni Roho Mtakatifu alimsukuma. Nikanyanyuka tukaenda hospitali tukijua naenda ni awai maombi ya usiku tunamalizia. Nilipofika hospitali wanahangaika kunipima vitu vingine. Jamaa akaongea na amekuja kuniambia hicho kitu juzi. Akaongea tu akasema no, mpimeni sukari. Wanakuja kupima sukari wanakuta nina moja. Nafikiri madaktari mnaelewa. Yaani hiyo moja dakika si nyingi na kuwa marehemu. Nikashangaa vinavutwa vitanda, napigwa madrip nini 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 nini. Kwa hiyo huwa nikisimuliwa kwamba wewe jana alikuwa ananitania asema wewe ulikuwa umeshakufa wewe. Sukari moja. Lakini nini kimeokoa? Roho Mtakatifu anaweza akasukuma hata mtu mwingine akafanya kitu. Nikamuuliza sasa wewe kwa nini ulisema sukari? Akasema hata sielewi kwa nini nilisema tu sukari. Kwa sababu waligundua malaria na vitu vingine, lakini akaenda akasema niliongea tu from nowhere, nikasema anzeni na sukari. Sasa moja, mimi sikujuaga hata sukari ikishuka ni hatari zaidi kuliko hata ikipanda. Lakini ni Roho Mtakatifu ndivyo anavyotuokoa. Kwa hiyo huenda hata semina leo nisingekuwepo. Mngekuwa mshakula na makande, mlishasahau na kusahau. Lakini Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo neno msaidizi nilikuwa hapo. Ni msaidizi aliye kando yako, ni paraclete. Yuko standby kukusaidia. Naomba nimalizie neno la mwisho, usaidizi wake. Na naomba vijana watatu wa kiume mkimbie mbele hapa mara moja. Biblia inasema moja eneo anayotusaidia, anatusaidia hata kuomba. Naomba wote tuseme kuomba. Sasa bahati mbaya watu wengi wanafikiri Roho Mtakatifu anavyotusaidia kuomba, unaweza tu ukalala alafu yeye akaomba kwa kuugua. Yeye anasubiri uombe alafu yeye akusaidie. Naomba msogee kwa hivi. Sasa naomba nikuonyeshe anavyotusaidia kuomba kama msaidizi. Huyu jina nani? Seti. Huyu Seti ndio ameokoka, ndio wewe sasa. Alafu huyu Seti ana sijui ni mwekeje hapa. Huyu Seti tumpe jina ndio wewe, he. Alafu huyu awe Yesu, si ndio? Kwa hiyo wewe Yesu. Alafu huyu ni Roho Mtakatifu, si ndio? Sasa tunawabadilisha majina hawa watu, si umeelewa? Jua huyu Yesu, huyu ni wewe uliyeokoka, na huyu ni Roho Mtakatifu. Sasa nawabadilisha utambulisho. Huyu anakuwa babu anaishi Nonde, alafu ana mtoto ambaye usisahau ndio Yesu. Huyu mtoto ni tajiri, anaishi Dar es Salaam, tajiri sana na kila kitu, lakini usisahau huyu tajiri ndio Yesu, sawa? Na huyu tajiri Yesu ana rafiki yake wa karibu sana anayeitwa Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Sasa huyu kabla hajaenda Dar es Salaam alimwahidi baba yake anaishi kijijini kwamba lolote utakalokuwa na shida nalo omba kwa jina langu, tena omba kwa maandishi, andika afu nitumie, mimi niko busy, Nitafanya. Na huyu ni mtoto wake, si ndio? Sasa huyu alipoenda Dar es Salaam, kwa kuwa nampenda huyu, akamuomba huyu rafiki yake aje akae kijijini Nonde na nani? Na baba yake, ili awe msaidizi. Si unaelewa Roho Mtakatifu ni msaidizi? Huyu awe msaidizi. Jukumu la huyu, ukiwa na shida yoyote omba kwa jina langu, nami nitakupa msaidizi, naye atakuja kukaa pamoja na wewe. Umeelewa hilo andiko? Sasa piga hesabu, huyu mzee akagoma kuomba. Alafu nikuulize swali, atasaidiwa? Kwa nini asaidiwi? Kwa sababu hajaomba. Makubaliano, ukiwa na shida omba. Kwa hiyo huyu hata kama yuko karibu kuja kumsaidia, hatafanya chochote kwa sababu huyu hajaomba. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu usiseme Roho Mtakatifu ombaga huko mimi nalala. Huyu amekuja kukusaidia ambacho tayari umeanza kufanya. Sasa chukua huo mfano kwenye kila unachofanya, msaidizi atatokea kufanya. Sasa angalia kinachotokea. Biblia inasema sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho hutusaidia udhaifu wetu. Huyu mzee ameambiwa aombe kwa maandishi, lakini bahati mbaya hajui kusoma wala kuandika. Kwa hiyo unakuta maombi yake mengi ni malalamiko, sio maombi. Utasikia watoto wengine nyumba zinavuja, yamekaa Dar es Salaam, yananenepeana huko, hayatusaidii chochote. Wengine wamezaa, wengine tumezaa majambazi. Ananungunika, si ndio? Sasa haijalishi lugha atakayokuwa anatumia, huyu atang'amua mzee ana shida, nyumba inafanyaje? Inavuja, chakula hana, viatu hana. Huyu atasogea kuja kumsaidia udhaifu. Na udhaifu wenyewe atakaomsaidia, atamwambia mzee, andika. Ndipo itagundulika kwamba huyu hajui kuandika wala kusoma. Kwa hiyo huyu msaidizi atamwambia, wewe ongea unachotaka, alafu mimi nitakuwa naandika. Kwa hiyo mzee akianza kusema, oh, unajua jina nani? Wewe ndio Yesu sasa. Simoni, umetutelekeza, umetuacha huku, sijui kwa nini hata utukumbuki. Si unajua lugha za wazazi wakipanic. Naomba nikwambie, huyu kwa kuwa anaijua lugha ya rafiki yake, hata andika hayo maneno Simoni umetutelekeza. Unajua ataandikaje? Mwanangu mpendwa Simoni, baba yako na kusalimu, sisi tunaendelea vizuri, lakini tuna shida, nyumba inavuja. Tukumbuke kwa chochote ili tukae vizuri. Ndicho atakachoandika msaidizi. Alafu atahakikisha ile barua imekuja. Kwa hiyo huyu akisoma, anasoma maombi ya seti, lakini kwa lugha ya msaidizi. Na ndio maana mtu yote aliyeokoka akiwa na Roho Mtakatifu hakuna ombi ataomba asijibiwe, kwa sababu yanaenda kwa lugha ya Roho, kwa sababu huyu ndiye anayejua siri za Mungu na lugha ya Mungu, na ndivyo anavyomsaidia. Ndio maana ukiokoka, hata kama una Roho Mtakatifu, kama hauombi utabaki pale pale na hakuna utakachosogea. Naomba mrudi, si mfano umeeleweka? Tuwashangilie Yesu na Roho Mtakatifu wetu. Vijana wanasema Yesu wa kuchonga. Bwana asifiwe. Naamini umeelewa msaidizi maana yake ni nini. Kwa nini nasisitiza hivi? Nataka kukuonyesha una wajibu wa kuhakikisha kwenye maisha na kila unachofanya, kwa kupokea kwako Roho Mtakatifu anakuwa mshirika wa kando yako kabla ya mtu mwingine yoyote kwenye kila unachokifanya. Ukiwa unasoma, ukiwa unafanya biashara, ukiwa unaomba, ukiwa kwenye huduma, alafu jifunze kumsikiliza kwa sababu yuko hapo kama standby helper wa kuhakikisha unakusaidia na kukufikisha unakotakiwa kwenda. Naomba nimalizie neno mwingine kwa sababu haya maneno yako mawili, msaidizi mwingine. Hili neno mwingine ni neno la Kiyunani, wao wametumia neno allos. Wayunani neno mwingine wanayo mawili. Neno lingine ni heteros, na yote yanamaanisha mwingine. Haya maneno mawili. Yesu anaposema nitawapa msaidizi mwingine, hakutumia neno heteros, alitumia neno allos paraclete. Anaposema nitawaletea allos paraclete, msaidizi mwingine atakayekaa na ninyi, akimaanisha neno allos ni msaidizi mwingine lakini wa aina ile ile. Heteros anaweza kawa msaidizi mwingine wa aina nyingine.
Na hili neno kwa wanafunzi lilikuwa muhimu sana kulielewa, wakajua, na hili ndio liliwafanya wakubali kwamba Yesu hata akiondoka hakuna shida, kwa sababu anayekuja hana tofauti yoyote na Yesu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu na Yesu hawana tofauti. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume na vitabu vingine jina lingine anaitwa Roho wa Yesu. Si unanielewa nini ninachosema? Mbona umeitikia kidogo? Unanielewa ninachosema? Sasa kwa nini walimuelewa? Nataka uvute picha, ukumbuke maisha ya huduma ya Yesu miaka 3. Yesu hakuwahi kuitwa na mtu, mwana wa Daudi unirehemu, alafu asiitike. Labda kama wewe upo utanikumbusha. Kuna kisa chochote Yesu aliwahi kumkuta mtu mwenye shida akampita kama hajamuona? Watu wa Mungu, naongea na watu mundani. Hata hilo kuitikia nalo ni gumu. Maana yake wanafunzi wa Yesu walimshuhudia Yesu anavyofanya kazi. Akimuona mgonjwa, Biblia inasema akamhurumia, akamponya, akasema usiwe na msiba wako tena. Alipowaona wenye njaa, hata wanafunzi waliposema waage watu wana njaa, yeye akasema wapeni nyinyi chakula. Wakasema tuna mikate michache na samaki wachache, hawatoshi. Akavibariki, akaombea, wakala wote na wakasaza. Petro siku moja walimsahau Yesu ng'ambo, alienda kuomba wakati tiketi sijui alisahau muda wa kuondoka. Ameenda kuomba, meli inaondoka, meli ikamwacha abiria, na Yesu achwage, hajawahi kumiss appointment. Akawaza, wameniacha, ngoja mimi ndio niumba bahari. Akaanza kutembea mdogo mdogo, na nafikiri alitembea spidi kuliko meli. Wanachungulia hivi, wanaona, jamani, mnaona kama kitu kule, mbona kama kivuli. Mwingine akasema mbona kama Yesu yule. Alafu akaanza kubishana, ni yeye sio? Petro akauliza, ni wewe? Akasema ndio. Akasema kama ni wewe niruhusu nikufuate. Akasema njoo. Ila ukisikia ujasiri wa Petro, mimi sina. Unajua kuna ujasiri mwingine. Jamaa likaingia kwenye maji, nkaja likajikuta limetembea, limetembea. Alivyoenda hatua fulani, mwanadamu ni mwanadamu tu. Nafikiri lilipita wimbi kama la Nyasa kule, akasema nafikiri kichwani kuna kaswali kalimjia kwamba unajua unaweza kufa kijinga. Alafu akaanza kuzama. Lakini alipoita niokoe, Yesu akaja akamfanyaje? Unajua haya matendo yanapofanyika, wanaona, wanashuhudia, wanaona anavyohurumia watu, anavyosaidia watu, anavyosamehe mtu ambaye Torati imemhukumu kuuawa. Anasema kwa kuwa mimi pia sikuhukumu, anamwacha. Anavyowahurumia, anavyowasaidia, anavyowabeba watu. Siku moja akamwambia hata yule mwanamke kwamba siwezi kufufua nani kwa sababu siwezi kuwapa chakula nani? Siwezi kuwapa mbwa chakula cha watoto. Alafu mwanamke naye akasema hata mbwa wanakulaga mezani kwa mabosi wao. Wanaona yale matendo. Wanaposikia anasema huyo Allos Paraclete, huyo msaidizi mwingine atakaa ndani yenu. Wakaona hii kwao itawafanya wao wawe na nguvu kama yeye, wawe na uwezo kama yeye, alafu hawatahitaji simu. Na mimi nashukuru Mungu alimruhusu Roho Mtakatifu. Hivi naomba tuulizane hapa, tungefanyaje kwa mfano Yesu angebaki asingekufa na Roho Mtakatifu asingekuja? Unajua mpaka sasa hivi Yesu angekuwa Yerusalemu. Sasa piga hesabu dunia, hasa kwa mfano sisi wa Tanzania tulivyo na magonjwa, tulivyo na shida. Yaani kusanya shida zako za wiki tu ambazo unamuombaga Yesu. Unajua ambacho ungetakiwa kufanya? Ulitakiwa ama umtumie barua. Na upiga hesabu Yesu angekuwa anapokea barua ngapi kwa wiki mpaka aje asome barua yako. Hey. Nataka utafakari hiyo. Au tuseme una simu, una namba ya Yesu. Hii mitandao tu ya simu hii mpaka wamekuwekea mziki, unasikia ngoja ngoja ngoja, ukitaka kuongea na nani bonyeza 1. Na hapo hela yako umekosea muamala, unatamani yule akatishe mazungumzo uokoe hela yako. Okay. Sasa ndio tungekuwa tunapiga namba ya Yesu, alafu mpokeaji labda ni Petro, mpaka apokee namba yako. Unataka kuongea na Simoni, bonyeza 5. Unataka kuongea na Yohana, bonyeza 2. Kama unataka kuongea na Yesu mwenyewe, subiri kidogo. Tungekesha. Na huku kuta kitoto kimekabwa na mapepo, mnasubiri Yesu aseme neno, tungepata tabu.
Lakini akaona mimi naondoa mwili wangu duniani, alafu nakuja kama roho, nitagawanyika, nitakuwa kwa kila mtu, ili popote mtu atakapokuwepo akiwa na shida akiliitia jina la Bwana ataokolewa. Nafikiri walokole ndio walikuwa kujidai kuliko watu wote. Ndio maana hata tukiwa kwenye ajali tunaweza kusema Yesu. Nilikuwa nafundisha semina Iringa kwa mchungaji Mwanjala mwishoni mwa mwaka jana. Akanisimulia, anasema alikuwa ametoka kanisani, yuko na watoto wake, amepanda bajaji. Ile kanisa liko karibu na hapa Ipogoro. Sasa ametoka kanisani anakuja Ipogoro namna hii. Alafu ile bajaji ameovertake aingie Ipogoro, kuna lisamtrela limetoka huko, liko spidi na hawana pa kwenda, ndio linakuja kuwamaliza hivi. Alafu binti yake akaita Yesu, anasema alichosikia cha mwisho ni Yesu. Baadaye wanakuja kuokotwa mtaroni, lile lori limepitaje pitaje haelewi, wameponaje ponaje hawaelewi. Umepita mwezi wanafanya maombi, pepo linalipuka, linasema tuna hasira sana kwa sababu tarehe fulani ilikuwa mfe, aliyeharibu ni yule aliyeita Yesu. Unafikiri hakuwa Roho Mtakatifu aliyesema ita jina, alafu watu wakaokolewa? Unafikiri umeokoka kwenye mangapi? Ndio maana ukiwa kwenye shida usianze kuita mama, hana nguvu ya kukuokoa. Wewe mkazana tu mama yangu, mama yangu, hana huo uwezo. Ita kwanza Yesu, mama afuatage baadaye. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Na wengine mkipata shida mnatukana kabisa. Ita Yesu. Hilo jina halijawahi kuitwa afu ikabaki salama, lazima kuna jambo linatokea. Kwa hiyo huyu msaidizi mwingine maana yake anakuja ndani yetu. Ngoja nikuonyeshe kitu kilichotokea. Alipofufuka, miaka yote nilikuwa nafikiri Mariamu Magdalena alivyomkumbatia Yesu, mpaka tumetengenezaga kale kasomo usiniguse kwa sababu sijapaa kwenda kwa Baba. Huwa tunasema unajua Yesu alikuwa hajaipeleka damu yake bado mbinguni, kwa hiyo yule mwanamke alivyomshika angemnajisi. Lakini naomba tufikiri kibibilia kidogo. Yesu kabla hajapaa pia, mbona ndiye yeye alienda kwa kina Tomaso akasema nipapaseni, nishikeni. Na kule ndani walikuweko hadi wanawake. Kwa hiyo ingekuwa ni swala la kwamba eti ananajisiwa, basi hata kina Tomaso asingemshika. Nikaja kukutana na neno la Kiingereza cling, kwamba Mariamu Magdalena alipomuona Yesu zile siku tatu za kutokuwepo, alienda akamshikilia au akamng'ang'ania. Na Mariamu Magdalena nafikiri aliongea akasema, hizi siku tatu ambazo haukuwepo tumepata tabu. Sasa hivi nimekushika uendi kokote, nimekupata umefufuka, utabaki na sisi. Ndio akasema usinishikilie kwanza, sijapaa kwenda kwa Baba kwa sababu sitakiwi kubaki hapa kushikiliwa na watu kimwili, natakiwa kurudi nije ndani yenu na sio kuja nje yenu. Kuna mtu amenielewa nini ninachosema? Na ndio maana aliwaambia ni kwa faida yenu mimi niondoke, kwa sababu nisipoondoka msaidizi hatakuja, lakini nitamuomba Baba atawapa msaidizi mwingine, naye atakaa ndani yenu. Mungu anakaa ndani ya nani? Ya mtu. Kwa hiyo dunia isituchukulie poa. Sisi tuna Mungu ndani. Tunaweza tukaiona kesho kabla kesho haijatokea. Tunaweza tukakwepa hatari kabla hatari haijafika. Kwa sababu moja ya majukumu yake ndiyo hayo, kwamba atawapasha habari ya mambo yajayo. Huyo Roho Mtakatifu atawafundisha na kuwaongoza kwenye kweli yote. Hatasema mambo yake mwenyewe, atasema hata mambo yangu. Kwa sababu wanafunzi waliuliza maswali makubwa matatu kwenye hizo sura. Sasa nini hatima yetu? Akasema msijali, atakaa ndani yenu, sitawaacha yatima, atawafundisha yote, atawaongoza kwenye kweli yote, alafu atawapasha habari ya mambo yajayo. Ndio maana sisi hatuwezi hata kufa kibudu, tunakuwaga tunajua, ni vile tu hatusemagi tu, si ndio? Tunajua. Roho anasema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndivyo alivyokuwa anafanya na ndivyo Yesu alivyoahidi, na huyo ndio Roho Mtakatifu tunahitaji kumpokea. Sasa nini faida ya huyo Roho Mtakatifu? Faida kubwa ya kwanza, yuko kila mahali na yuko tayari kwa yoyote ambaye yuko tayari kupokea, na hatua ndio hizo umeshajifunza. Hata hapa ndani kama mtu anamhitaji, yuko tayari, we cheza tu na hapa, toba, imani, ubatizo, yupo tayari. Na nimekuja kujifunza kwenye maandiko, Mungu ana shauku sana watu wake wajae Roho Mtakatifu kuliko hata sisi tunavyotamani. Kwa hiyo anapatikana. Mwambie jirani yako anapatikana. Mwambie tena anapatikana.
Na sio hivyo tu, huyu Roho Mtakatifu kwa sababu yupo anapatikana, yuko ndani yetu, atakuja ndani yako. Na akija ndani yako, moja ya kitu atakachokuwa nakiona cha kwanza ni mawazo yako. Atayaona unavyowaza na atakusaidia kuweka mawazo yake mahali pako. Story nyingine sisemi, lakini kuna siku moja nilimuulizaga mchungaji, ila siisemi sasa, labda baadaye nitamwambia, siisemi. Kuna kitu fulani nimwambia, baba, hiki mimi sijakielewa, alafu akacheka akaniambia, sikiliza, hili jambo Mungu alisemaga na mimi muda fulani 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 fulani. Kwa hiyo hata wakati nalifanya, ndio maana unaweza usinielewe, utalielewa baadaye. Alafu likatokea mle mle, ndio nikaja kusema kweli nimelielewa. Unajua kwa nini? Roho Mtakatifu ana tabia, anaweza akachukua mawazo yako akayaona, alafu akaweka ya kwake, alafu wewe ukayapresent, ukapata kitu ambacho watu wote wanaweza wasikuelewe, lakini huwa wanaelewaga mwishoni, na unakuwa na confidence kwamba ni swala la muda, hawajaelewa leo, wataelewa kesho. Sijui kuna mtu ananielewa nini ninachosema? Kwa sababu yuko ndani yetu. Lakini hataishia tu kushughulikia mawazo, atatumia na mikono yetu. Hebu naomba wote tuseme mikono yetu. Wapendwa, hii mikono hii, moja ya eneo tumefeli ni kuitumia sasa, kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza akaitumia hii hii ikazalisha hata mali, ikaleta hata fedha, ikalima, ikafanya kazi. Nilikuwa nasoma Roho Mtakatifu Agano la Kale, nikagundua kitu cha ajabu sana alichowahi kukifanya. Aliwasaidia watu kufanya kazi. Na nafikiri moja ya eneo kama sisi tuliookoka tunatoka kulipa kipaumbele ni hili. Roho Mtakatifu sio wa kufanyia hapa Jumapili ibada, wa kuimbia na kuondoka. Tuende naye hadi kazini kwetu. Kama unabeba mizigo, ana uwezo wa kukusaidia ukabeba mizigo na ukatengeneza hela nyingi na pasipo kuumwa. Sijui kuna mtu ananielewa nini ninachosema. Anaweza akakusaidia ukachoma maandazi mengi na ukayauza kuliko kawaida ya wauza maandazi na ukawa na hela. Anaweza akakufanikisha kwenye kashughuli hako hako. Kama ulikuwa na spidi ya kusuka kichwa kimoja, Roho Mtakatifu kwa ushahidi wa Agano la Kale unaweza ukasuka vichwa 10. Sasa ukisuka 10 una shilingi ngapi? Kama ulikuwa unasuka kimoja 10,000, ukasuka 10 utakuwa na ngapi? Laki hiyo. Wangapi wanaamini Roho Mtakatifu anasaidia hadi mikono? Nenda kasome alichowafanyia kina Samson. Samson yule, mimi na Samson tukikutana hata mbinguni tukaamua kuzipiga hivi nampiga. Si wanamsifu ana nguvu. Lakini Samson ana nguvu kwa kasentensi kadogo tu, Roho wa Bwana akaja juu yake kwa nguvu, naye akawa mtu mwingine. Si mnakumbuka hiyo sentensi? Kwa hiyo nguvu ya Samsoni ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Roho alipoondoka akawa mwanadamu kama wanadamu. Kama Roho Mtakatifu aliweza kuja juu ya Samson akawa mwanadamu tofauti na wanadamu wengine, ndio huyo huyo anatakiwa aje kwako uwe tofauti kuliko watu wengine. Si ndio tafsiri yake? Na hizo ni evidence za kimaandiko ambazo Biblia inasema, na ndivyo anavyowafanyia watu. Wangapi wanakumbuka stori ya Oholiabu na Bezaleli? Mungu anamwambia Musa, nitatia Roho Mtakatifu juu yao kwa kazi ya ustadi. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukalanda mbao, tukachonga milango, tukatengeneza sturi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akageuza mikono yetu ikawa mashine ya kuzalisha kwa kiwango kikubwa na tukafanikiwa. Sijui hapo unakutoa, unaweza ukafikiri nafundisha vya kimwili, vya kiroho hivyo. Kumbe tunaweza tukasomea shule. Kumbe tunaweza tukalimia mashamba. Ngoja nimalizie ushuhuda mmoja, sijui kama mnaukumbuka. Huko ITV, nendeni hata YouTube mtauona. Akiwa hata Jaffa Magufuli, niliona waziri alikuwa Bashe. Nafikiri bado hiyo clip iko YouTube. Mzee mmoja alienda kulima nyanya. Na nakumbuka kwa sababu bodaboda aliyekuwa jirani yangu kule Dar es Salaam, naye ule mwaka alitoka kwenda kulima nyanya. Alafu walivyoenda kulima zile nyanya zilikubali sana, alafu mvua ikanyesha ikaja na tope. Mashamba mengi yakafunikwa na tope. Lakini yule mzee sijui kama hata aliokoka au hakuokoka, lakini moyoni nilitamani ule ushuhuda uwe wa mtu aliyefanyaje, aliokoka. Yule mzee anasema alikosa mashamba kule wanakolimaga wenzake, lakini hakuahirisha kulima, akaenda kulima kando ya mlima mbali kidogo na maji. Kwa hiyo wakati wenzake matope yamepita kwenye mkondo, yeye shamba lake matope hayakupita. Alafu zile nyanya zikakubali. Ukafika muda wa kuvuna. Alipoenda kuvuna, mpaka alikuwa anachoka kupokea hela, Kwa hiyo ikabidi awaambie usije na cash, njoo na pay slip. Unaenda kuweka hela benki, ndio unakuja na ile pay slip kwamba nimelipia nyanya za milioni ngapi, ndio unapewa nyanya zako. Mpaka anaingia waziri kule, yule mzee alikuwa ameshakusanya milioni 400. Alafu waziri akawa anamhoji, ITV inaonyesha, mzee umewahi kushika hiyo hela? Akasema sijawahi. Utaifanyia nini? Mzee akasema nimegundua mimi na mke wangu hatujawahi kupanda ndege. Kwa hiyo akasema tutapanda ndege, tutazunguka hii nchi mpaka tuchoke. Alafu waziri akacheka akasema usije ukafikiri hiyo 400 ni nyingi, itumie vizuri, Mungu amekupa inaweza kaisha. Ila moyoni nilitamani, niliona kama mzee ameokoka aseme hivi, Roho Mtakatifu ndiye aliyeniongoza, usilime kule bondeni, lima hapa. Sasa nataka tuchukue mfano huo huo kwamba Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukusaidia hata mahali pa kuweka banda la biashara. Anaweza akakusaidia hata mahali pa kuapply kazi. Wakati mwingine kuna wengine kazi zinagongana tatu, alafu kuna ya mshahara mkubwa, ya mshahara wa kati na mshahara mdogo. Ukimsikiza Roho Mtakatifu anaweza akakwambia chukua ya mshahara mdogo, ukaacha ya mshahara mkubwa. Watu wakakuona kama mwenda wazimu, lakini baadaye utakuja kuelewa kwa nini amekuongoza hivyo. Sio kuna mtu ananielewa? Naomba tusimame. Ndiye tunayemzungumza kupokea huyu ambaye anakuja kutuwezesha maisha yetu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, ninachotaka kumalizia ni hiki. Kwa nini tunamhitaji? Tunamhitaji kwa maisha yetu yanayoendelea. Ndio maana tulipookoka hatukufa, bado tumeendelea. Ukiwauliza kina Mama Limeruti tangu ameokoka, kwani aliacha kufundisha chuo? Ameendelea kufundisha chuo, maanake si maisha yanaendelea. Dr. Dave tangu umeokoka si bado umeendelea kuwa dokta? Kama ni mkulima si bado umeendelea kuwa mkulima? Je, Roho Mtakatifu amehusikaje kwenye maisha yanayoendelea? Ndio maana anakuja kutujaza ili kutusaidia kwenye maisha haya mengine. Na tukiwa na maisha haya yakionekana, maisha ya kuonekana yanahubiri kuliko maisha ya kusema. Hata injili ya Yesu imeagizwa ihubiriwe kwa kuonwa na kwa maneno. Ndio maana Yesu alianza kusema, huko mnakoenda fufueni wafu, ponyeni wagonjwa. Alafu mwishoni ndio akasema, kisha waambieni ufalme wa mbinguni umekaribia. Tunahitaji watu waanze kuyaona maisha yetu, waje waulize nini kimekufikisha hapo, alafu waambie ni Roho Mtakatifu. Sijui unanielewa nini ninachosema? Na bahati nzuri niliyesimama hapa, sisi wengine bila Roho Mtakatifu sijui ingekuwaje. Eti baba wewe si umefika hata kwetu. Unajua mimi mpaka sasa hivi kule home hawaaminigi yani. Yule Ambwene yule. Na hawaelewi. Unajua kuna wakati Roho Mtakatifu anaweza ka-confuse mpaka kijiji akielewi huyu mjinga ametoboaje. Na sio kwamba eti umetoboa kwenye macho ya wengine wanaweza wasione, lakini ukipima, unajua mafanikio hatupimi kwenye unachoonekana unacho. Tunapima kule tulikotoka. Mimi eti nimesimama hapa na naongea na waheshimiwa nyinyi. Eti nafundisha. Ukiwachukua na kijiji wakaja wakakaa, watacheka. Yaani watacheka, watasema kweli dunia imeisha. Ambwene amekaa na madokta na wachungaji anafundisha semina. Lakini siri ni nini? Roho Mtakatifu anatugeuza tunakuwa watu wengine kabisa. Sijui unanielewa? Anaweza akatusaidia kwenye kila kitu. Na of course ni kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku hadi tutakapokufa mpaka uzima wa milele. Yesu alisema atakuwa nanyi na atakaa ndani yenu milele. Sijui kama tunaielewa hiyo zawadi. Sijui kama tunaielewa hii ahadi. Na wakati anawaahidi wanafunzi, naomba nikwambie, nimalizie kitu cha ajabu sana. Kama kuna watu walielewa hii ahadi, namna ya kuipata ni wanafunzi wa Yesu. Najua hata hapa tunavyofundishana, wengi huwa mnategemea baada ya hapo tuitane mbele, tuambie wanaotaka Roho Mtakatifu aje mbele. Na nafikiri moja ya kosa kubwa tunalolifanya ni hilo. Kufikiri tunaweza tukafundishana Roho Mtakatifu, alafu tukaitana mbele, tuwekeane mikono kupokea. Ni kweli watu wao wanapokea. Lakini naomba nikuulize swali au nikutafakarishe. Yesu wakati anawaaga ilikuwa ni siku ya tatu, wakati anatoa hii ahadi ilikuwa ni siku ya kwanza, ile usiku kabla hajaenda msalabani. Tukianza kuhesabu kesho yake akafa.
Na alipofufuka siku ya tatu alibaki duniani siku 40. Kumbuka ndiyo mwenye roho, lakini hawakupokea. Unajua, kwa zile siku zote 40 hawakupokea roho. Ukisoma Injili ya Yohana 20:19, alitokea tu akawavuvia, yani aliwapulizia hivi, pokeeni Roho Mtakatifu, lakini hakuna walichopokea. Na pale Yesu alikuwa anawapa ishara ya kwamba akija Roho Mtakatifu atatoka kwangu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni pumzi ya Mungu, mtasikia hivi. Sasa angalia walivyoelewa wanafunzi. Kasome sura ya kwanza ya Matendo ya Mitume. Kupokea Roho Mtakatifu kunahitaji wewe kunyoosha mikono kupokea. Na kupokea Roho Mtakatifu sio kusema kama tunavyofundishanaga, sema napokea, napokea. Na, unajua tusiwe wenda wazimu wapendwa. Napokea, napokea, napokea. Siku moja nilihudhuria ibada moja, mtumishi anasema fungua mdomo, afu kama unakunywa maji. Ah, nikasema hapana, mimi sio mwenda wazimu. Roho Mtakatifu kwani anaingiliaga hivi? Sio unapokea upepo, mwisho uvute nzi uanze kukohoa. Nenda kaangalie hatua walizofanya. Walipoambiwa ngojeni, ile ngoja ya Biblia sio ngoja ya mtaani. Ngoja ya Biblia maana yake ni kufanya kitu kitakachoweka nafasi na mazingira ya wewe kupokea. Ndio maana sura ya kwanza wakagundua tulikuwa 12, sasa tumebaki 11, inabidi turekebishe. Wakachagua mtu anaitwa Matathia. Lakini wakagundua Roho Mtakatifu hawezi kuja mpaka tumeomba. Yakaanza maombi ambayo hawajui watamaliza lini, kwa sababu kwenye chumba cha juu hawakukaa pale kutambulishana majina, walikuwa wakiomba. Na nini walichokuwa naomba? Nataka kuamini walikuwa wanamwambia Yesu, kumbuka ahadi yako, kile ulichoahidi tunakihitaji. Na ikawachukua siku 10 tu baada ya Yesu kupaa, maombi ya siku 10. Na yalikuwa ni maombi kweli. Ukitaka kujua yalikuwa maombi, angalia watu waliokimbia 380 waliondoka. Ndio maana Mungu akubariki uliyebaki hapa hata dakika ya mwisho. Mungu ana tabia ya kutokeaga mwishoni. Ndio maana wanaovumilia mpaka mwisho ndio watakaookoka. Kwa hiyo waliobaki 120 siku ya Pentecost, Jumapili asubuhi, wakasikia sauti ile ile ya Yohana 20:19. Hawakupaniki, hawakushtuka, kwa sababu wanakumbuka alipoondoka alivuvia, akasema pokeeni. Ndio maana walijiachia wakapokea, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama alivyowajalia. Na kuanzia hapo ndipo historia ya maisha ilibadilika. Petro mwoga akawa jasiri na kuhubiri hadharani, wakaokoka watu 3,000. Unawaona wanatawanyika. Matendo ya Mitume imejaa stori nzito ya kusisimua ya ajabu. Watu wavuvi wasiosoma wa kawaida, wasio na background yoyote, wanaotoka kwenye familia ambazo huwezi hata kuzielezea, wakawa watu wa maana sana, waliofanya mambo makubwa, na ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliyekuwa kwao. Kwani sisi hatuhitaji huyo Roho Mtakatifu? Nataka kukupa nidhamu hii. Hili sio swala la kikundi, ni swala lako. Chukua hatua ya nidhamu mwenyewe, weka malengo kama unavyowekaga mwanzo wa mwaka. Mwaka huu najenga, weka na hiyo, mwaka huu nahitaji Roho Mtakatifu. Alafu fuata kanuni, maisha ya toba, imani, ubatizo na kuomba pasipo kukoma mpaka umepokea. Na Mungu sio dhalimu, itakapotokea utajua na wanaokuzunguka watajua. Kwa hiyo acha kujihisi ninaye sina. Ndio tulipofikia hapo. Namuuliza kabisa, mpendwa, una Roho Mtakatifu? Unashangaa najibu, nahisi ninaye. Kwa nini? Kuna siku nikiwa kwenye ndoto niliomba kwenye ndoto. Wewe, hizo ni ndoto. Roho Mtakatifu unatakiwa upokee, na badiliko ndio litaonekana kwa wingi zaidi. Amina. Bwana asifiwe. Shuka kidogo. Nataka tukamshukuru Mungu. Shuka tena. Haleluya. Hebu rudi ulipotoka, naona tumeenda mbali zaidi tena.
Mtakatifu, niweke karibu nawe, yeah, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Kwa utulivu namna hiyo, nijaze Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
tena niweke karibu na
niweke karibu nawe,
karibu, karibu. Oh Yesu, nirejeshe furaha, furaha ya wokovu.
nirejeshe furaha yako
E Baba,
Baba,
Baba, nafsi yangu yako.
nafsi yangu ya kutamani,
Rudia tena. Nijaze Roho Mtakatifu,
ijaze Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu, tena niweke karibu nawe,
niweke karibu nawe,
karibu, karibu nawe Yesu, nirejeshe furaha yao.
nirejeshe furaha ya wokovu
E Baba, Baba, nafsi
Baba, nafsi yangu ya kutamani.
yako. Shukuru Bwana kwa ajili ya siku hii ya leo, alafu onyesha shauku yako
Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunanyenyekea mbele zako Mungu, tukikushukuru.
ya kupokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asante sana
Asante kwa sababu ya matendo yako na kwa sababu ya kusema nasi, kwa sababu ya kututokea.
kwa siku hii ya leo na kwa hatua hii ambayo umetupa kwa namna hii, na umeturidhia e Bwana kujifunza ahadi ya Roho Mtakatifu ambayo uliitimiza, na tuko kwenye nyakati ambazo lile wingu la Roho Mtakatifu limeendelea kuwepo.
Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya yote ambayo Mungu wa majeshi umeendelea kutuangalia na kutuchunga sana. Bwana, ninakushukuru kwa mkono wako na kwa kibali na kwa kusakapa.
Baba, ahadi hii ni yetu, tunaomba ukaitimize ahadi yako, ukayathibitishe maneno yako kwa kila mmoja mwenye kiu, mwenye shauku, mwenye hamu, anayetaka kupokea Roho Mtakatifu.
Bwana, tunasema asante kwa sababu ya yale ambayo Mungu umenena nasi. Utukumbuke, usituache tena, kwa uwezo wako mkubwa. Bwana Mungu wa vizazi, Bwana Mungu wa kweli, asante kwa wema, asante kwa kibali, asante Mungu wa majeshi, asante Mungu wa majeshi, asante Baba yetu.
Bwana, tunahitaji nguvu hii kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku yanayoendelea, kwa ajili ya kila jambo tunalojihusisha nalo.
Baba, tunasema asante kwa sababu ya mkono wako Mungu.
Roho Mtakatifu wa kwako mwenyewe ukamwachilie kwetu, e Bwana, katujaze upya, katubatize kwa Roho Mtakatifu, kaufanye upya ndani yetu, e Bwana.
Ninakushukuru kwa ajili ya uwezo wako mwingi, kwa matendo yako, hata ulivyonena nasi kwa viwango vya juu Bwana, kupitia mtumishi wako.
Usiache ombwe kwenye mioyo yetu, usiache nafasi tupu, katujaze neema yako kwa Roho Mtakatifu, katujaze Roho Mtakatifu.
Asante kwa kuwa umetufunulia bari nyeti mno Bwana, hizo ukubwa wako Bwana Mungu wa majeshi. Asante kwa sababu endelea kutujaza na kusimama na sisi.
Tuko tayari kupokea, ndio maana tunakuhitaji Bwana. Maisha haya hatuyawezi, dunia hii hatuiwezi, mambo haya hatuyawezi, pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi.
Kataribai shitamapaite ripasitarapo maitirikash riposhika papata ya araboseterikata maitara kwa jina la Yesu ripasika patorabosita maisakarapasita.
Ndio maana tunaomba e Bwana, utujalie, ukalithibitisha ahadi yako kwa kutupa kipawa hiki cha Roho Mtakatifu kama kanisa na kama watoto wako. Bwana, ukatujilie tena, Bwana ukatumiminie tena, Bwana ukatujaze tena, Bwana ukatuinue tena katika jina la Yesu.
Asante Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana majeshi.
Sante kwa ahadi yako ya Roho Mtakatifu. Bwana, ukaithibitishe ikaonekane kwetu, ukitusaidia hata milele, kwa sababu yako mambo tunayohitaji msaada wa karibu, yako maeneo tunahitaji kuwa naye, tunamhitaji wakati wote. Hivyo Bwana, ukasikie kuomba kwetu katika jina la Yesu.